Mtazamaji wa ITV, msikilizaji kupitia Radio 1 na Capital Radio, na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa akaunti ya ITV Tanzania, karibu sana kwenye Kipima Joto, kipindi ambacho ni cha saa 2 kuanzia saa 3 hii mpaka pale inapotimia saa 5 kamili za usiku, na kinakujia mara moja tu kwa wiki. Na katika kipindi hiki utakumbuka kwamba tunazungumza masuala ya siasa, masuala ya uchumi, afya, maendeleo ya jamii, sayansi na teknolojia yake, usalama wa raia na mali zao, hali kadhalika habari za kimichezo na burudani, mradi tu jambo hilo au mada hiyo iwe imetokea katika jamii inayotuzunguka. Leo tutazungumza kwa undani kidogo kuhusiana na ripoti zilizowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa mwaka 2021 22 zinazoonyesha bado kuna upotevu katika maeneo, lakini kama yanajirudia maeneo yale yale, na ndio maana tumeweka mada ambayo inasema ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale. Je, udhibiti wake umeshindikana? Mada ya leo inasema ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale. Je, udhibiti wake umeshindikana? Ni imani yangu kwamba kwa kuwa umeungana nasi tangu mwanzo, endelea kuwa nasi mpaka mwisho, utafahamu mengi. Kama ripoti ile imekupita, ninao wataalamu hapa ndani ambao kwa pamoja basi watakufahamisha kile ambacho kimezungumzwa. Lakini je, katika maeneo yale yale imeshindikana? Waliopo hapa studio tunaye CAG MSTAAFU, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu, si mwingine Mheshimiwa Ludovic Utouh. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, naamini tutapata mengi kutoka kwako. Halikadhalika hapa studio tunaye CPA Lupiana Lupiana, yeye ni mkaguzi wa nje wa chama cha wahasibu Tanzania. Lupiana, karibu sana.
Asante sana.
Halikadhalika hapa studio, kwa sababu pia tunazungumza masuala ya kiuchumi hivi, tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi, huyu si mwingine ni Walter Nguma. Walter, karibu sana.
Shukran sana.
Mtazamaji na msikilizaji, utawadia wakati ambapo nitakukaribisha nawe shiriki pamoja nasi kwa kuuliza swali au kutoa maoni yako kuhusiana na mada tulionayo leo ambayo inasema ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale. Je, udhibiti wake umeshindikana? Ninayekualika ni Isaac Mpayo. Tafadhali ungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunapoanza kuzungumza masuala haya, naomba nianze nawe CAG MSTAAFU, unazionaje ripoti hizi?
Asante Isaac.
Ndio.
Asante Isaac. Kuhusu swali lako niseme tu kwamba ripoti hizi mbili za TAKUKURU na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ripoti za kisheria, na ukweli nichukue fursa hii kumpongeza sana CPA Hamduni kutoka TAKUKURU na taasisi yake, na CPA Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ofisi yake kwa kazi nzuri waliofanya. Taasisi hizi mbili ni taasisi ambazo zimeundwa kisheria kufuatilia utendaji kazi wa serikali na taasisi zake kuhusu ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha za umma. Na utaona kwamba taasisi hizi mbili zimetekeleza wajibu wake kisheria. Wamekuja na ripoti zina mambo mazito, lakini ni mambo ambayo yametendwa na watendaji wa serikali. Sasa kama Watanzania ni jukumu letu kupongeza taasisi hizi mbili. Wamefanya kazi yao. Kinachosubiriwa na tulichomsikia Mheshimiwa Rais alipokuwa anapokea ripoti hizi, alitoa maagizo. Mheshimiwa Rais yeye anatoa maagizo, yeye yuko juu pale, hawezi akashuka kutekeleza maagizo yake. Kwa hiyo anapotoa maagizo, maana yake ni kwamba kuna watu chini yake ambao ni majukumu yao kutekeleza maagizo ya rais. Sasa Kuja kwenye swali lako moja kwa moja kwamba taasisi ya TAKUKURU, taasisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wametimiza wajibu wao wa kisheria. Mapendekezo walioyatoa, kuna taasisi nyingine za serikali ambazo zinatakiwa sasa ziyatekeleze. Na mimi naomba niseme kwamba mara nyingi wakati mwingine kunakuwa na mkanganyiko. Anayetekeleza ni nani? Unajua Kwa mfumo wa serikali yetu, watekelezaji wakuu wa mapendekezo ya haya yanayotoka kwenye nani zetu za usimamizi, taasisi zetu za usimamizi, ni maafisa masuuli. Maafisa masuuli ndio wenye jukumu kusema kweli la kutekeleza haya. Na umeanza kusema kwamba haya yameshindikana. Mimi niseme kwamba tuna mfumo wa taasisi moja inafanya kazi yake vizuri, lakini utekelezaji wa pendekezo yake yanategemea taasisi nyingine. Tufike mahali sasa kila taasisi na kila afisa masuuli waelewe wajibu wao na watekeleze wajibu wao na wawajibike ipasavyo. Na endapo kama watu hawatawajibika ipasavyo, then mamlaka za uteuzi ukweli ziwe kali. Tusipofanya hivyo, Isaac, tutaona nchi hii itaendelea kudidimia na itaendelea kuharibika. Nasema tunatengeneza, tusipoangalia, tutatengeneza taifa la wapigaji, tutatengeneza taifa la wezi, na hiyo sio sifa nzuri kwa nchi yoyote. Tutakapotengeneza taifa la wezi, mwekezaji anaambiwa unaenda kuwekeza wapi? Tanzania. Wafanyikazi utawapata wapi? Umeelewa? Kama wafanyikazi imekwenda sasa duniani kwamba Watanzania ni wapigaji tu. Umeelewa? Ukweli hata juhudi za serikali zitakazofanywa kuleta wawekezaji zitapata matatizo. Yeah.
Hakutakuwa na uaminifu.
Yes.
Umezungumza swala la nani wa kufanya nini. Kuna baadhi ya watu wakati nafanya utafiti wa kipindi hiki walikuwa wanaamini kwamba katika hiki ambacho kimefanyika na baada ya uchunguzi kuonekana na kusemwa namna hii, kuna baadhi ya hatua ambazo pengine zitakiwa kufanyika pale pale.
Unajua PCCB wanafanya uchunguzi na wamewekewa utaratibu, kwa sababu PCCB yeye hawezi akaenda akachunguza na akatoa hukumu, na wala utaratibu huo sio mzuri, sio utawala bora, kwamba unakuwa wewe ni mchunguzi na ni hakimu wa ulichochunguza. Umenielewa? CAG anakagua. Anakuja, anaenda kwa mkaguliwa, anaangalia madhaifu. Yeye anayazungumza na aliyemkagua. Kwa sababu ukweli kwa ukaguzi wa kisasa, CAG ni msaidizi wa mkaguliwa ili huyu mkaguliwa aboreshe mifumo yake, afanye kazi vizuri zaidi. Unajua? Na si wote hawa wakishamaliza kazi zao wamemaliza. CAG hawezi akaenda akakagua alafu akaja akatekeleza mapendekezo yake kwa aliyemkagua.
Sina maana ya CAG ama ofisi ya CAG ichukue hatua. Kuna ninafahamu kwamba kuna mipaka.
Yeah.
Amemaliza kazi yake, anaikabidhi mahali fulani. Lakini kuna watu ambao pengine wanaanzia pale kwenda mbele. Sijajua kama Ndio.
Wa kwanza mathalan, Kama kwa CAG, si ndio?
Ndio.
Nafikiri mlimsikia juzi rais alipopokea hizi ripoti. Alisema na tunapoliongea hili Mpayo, lazima tujue kwamba kikatiba na kisheria ripoti za CAG bado hazijawa wazi.
Ndio. Ndio.
Na haya tunayoongea, tunaongea yale CAG aliyomnongonezea rais.
Aliyosema. Naam. Ndio.
Mpaka ripoti zitakapokwenda bungeni ndipo sasa zitakuwa wazi na ndio tutajua undani wa zile ripoti. Kutakuwa na mengi zaidi ya hayo CAG aliyomweleza rais.
Sawa sawa. Nikushukuru sana na umetupa mwanga mzuri. Kutoka kwako mkaguzi wa nje, bila shaka haya yanayosemwa nasema bado hajafunguliwa na naamini kuna mengine bado hajasemwa, lakini katika haya ambayo tayari tumeyasikia yakitamkwa kwa yule ambaye amefanyia kazi, unaona ripoti hizi zina tofauti na zile zilizotangulia?
Ripoti za ukaguzi kama alivyosema mwenzangu mzee aliyotangulia, zitaonekana kama zinafanana, lakini lengo ni moja, kujaribu kutatua au kutambulisha yale ambayo hayajaenda sawa. Kwa hiyo hii ni moja kwanza kuonyesha kwamba kazi imefanyika. Kwa hiyo kuibua hoja nafikiri ni jambo zuri kuliko tungepata ripoti isiyokuwa na hoja, kwa sababu kunaweza kukawa hatujapata hoja lakini ubadhirifu umefanyika. Kwa hiyo hili kwanza linatupa imani kwa CAG na watu wake waliofanya kazi kwamba kumbe wameweza kufanya kazi yao kwa kiwango kile ambacho kinastahili. Na kama ilivyo taratibu za ukaguzi, hatufanyi ukaguzi kwa mwaka mzima. Wenzetu wametumia pesa mwaka mzima, wamekusanya mwaka mzima, lakini wewe unaweza ukatumia labda mwezi mmoja ama wiki tatu kwa ajili kwenye baadhi tu ya zile nyaraka. Kwa hiyo kama kwa muda huo tu wameweza kuibua haya, tusitegemee kwamba yanaweza yakaisha, kwamba kutokana na nafasi yao kwa muda ule hichi ndo walichoweza kukiona, na si kwamba hichi tu ndo kilichokuwa kimeharibika, labda pengine kuna zaidi, lakini kutokana na sampo yao na njia walizotumia na budget, kwa sababu kuna mambo mengi wakati unakagua. Huwezi kufanya tu ukaguzi, lazima ujali pia hayo. Kwa hiyo kwa kiwango chao mimi naweza kusema ripoti inafurahisha, ingawa kwa Watanzania wanaweza wakasema ni mbaya kwa sababu imeibua, lakini kumbe sasa imefanyika vizuri, kwa sababu pengine CAG angetuambia tu kila kitu kiko safi tungepiga makofi, lakini huku tumepigwa.
Imeibua changamoto. Imefanyika vizuri.
Kwa hiyo hili ni jambo la kushukuru na kuipongeza ofisi ya CAG kwamba kazi imefanyika.
Katika eneo hilo hilo, nilikuuliza juu ya utofauti. Unaonaje namna ambavyo imewasilishwa? Najua utakuwa kwa sababu ni mkaguzi umezifuatilia hizi kadhaa tangu wakiwepo CAG MSTAAFU Ludovic UTOUH na pengine na wengine ambao wamefanya kazi zao. Unaionaje aina yao ya uwasilishaji?
Kwa ripoti, mimi nizungumzie sana ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali.
Ndio.
Nafikiri tofauti imekuja kwamba zimewasilishwa kwa pamoja, lakini ukiangalia ni kama kuna mahusiano kwa sababu mara nyingi hizi hati chafu ama ubadhirifu unahusishwa sana na rushwa, kwa sababu wote tunazungumza nini kifanyike, lakini ni ishu ya uadilifu tu, kwa sababu mifumo inaweza ikawekwa vizuri, lakini kama watu watatu watakaa wakapanga huo mpango, bado watapitisha kwenye mfumo huo huo na ubadhirifu unaweza ukatokea.
Pamoja.
Kwa hiyo mimi naona kama ni jambo jema kupata hizi ripoti kwa pamoja ili tukaweza kucompare kwamba okay, kumbe kwenye upande wa rushwa ni nini kimeonekana na ni namna gani pia kimeenda kuaffect pia kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali. Kwa hiyo kwa Kwa uwasilishaji huu ukizingatia na maanake kama vile tumetupa mawe mawili sehemu moja, alafu tunaanza kukompea kwamba kumbe hii ndio hii. Wakati ule pengine tulikuwa tunapewa hii tofauti, tunabaki nayo, alafu inakuja nyingine huku ushasahau au watu wameshajua namna gani ya kufanya mambo mengine. Nafikiri hii ni nzuri zaidi kuliko ile ya kutofautisha.
Na pengine mimi naitazama kwa jicho jingine kwa sababu ninaamini TAKUKURU ina meno makali zaidi kidogo kuliko ofisi ya CAG, kwa sababu bila shaka utakubaliana na mimi mzee Utouh kwamba ofisi ya CAG inaonesha wapi kuna mapungufu, wapi mambo yameenda vizuri, lakini TAKUKURU ana uwezo wa kusema hapa na kwenda kushtaki.
Absolutely.
Kwa hiyo pengine kwa kushirikiana tunaweza tukapata mafanikio mazuri zaidi. Walter Nguma, mchumi, mchambuzi wa masuala ya uchumi, ni maeneo gani ambayo yanajirudia rudia lakini pia yanaathiri uchumi wetu kama taifa?
Asante sana. Maeneo ambayo yanajirudia ni mengi. Ukiangalia ripoti iliyopita ukaangalia na ripoti ya sasa hivi, unaweza kuona kwamba yale maeneo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa kila wakati bado yanaendelea kujirudia. Lakini vile vile unaweza kuona pia katika ripoti hizi CAG bado ana malalamiko makubwa kwa taasisi na mashirika ya umma kwamba mara nyingi yale maoni au mapendekezo anayoyatoa hayafanyiwi kazi inavyotakiwa, kitendo ambacho kinapelekea yale makosa kuwa yanajirudia kila wakati ambapo wanafanya ukaguzi wao. Kwa hiyo maeneo ambayo yamejirudia ni mengi, kwa sababu migogoro ya pale bandari na TRA sio ya leo, yanazungumzwa kila wakati kwamba hawa watu wawili hawaivani chungu kimoja. Sasa kama hawaivani kwenye chungu kimoja, ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukasema kwamba pesa ya umma iko salama? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba eneo kama hilo bado kuna shida kubwa. Lakini kumekuwa na shida kubwa pia kwenye, kwa mfano kwenye halmashauri, kwenye ukusanyaji wa mapato. Leo hii kwenye ripoti unasikia kwamba kuna pesa zimekusanywa nje ya mfumo, lakini kuna fedha ambazo zimekusanywa kabla ya kupelekwa benki tayari zimeshaanza kufanyiwa matumizi, tayari zimeshapigwa. Sasa hebu fikiria katika mantiki hiyo, unaenda kujenga uchumi wa namna gani? Kwa sababu lazima tuangalie, leo hii tunazungumza habari ya utalii. Mheshimiwa Rais ametoka hapa, amekwenda Marekani, amezungumzia mambo ya Royal Tour na mambo mengine kama hayo, kwa lengo la kuweza kuona kwamba sekta hii inalisha vya kutosha uchumi wa nchi. Lakini unaambiwa kule TANAPA watu wanajipigia wanavyotaka, wakuu wa vitengo wanakula wanavyotaka. Na hata hilo Mheshimiwa Rais amelisema kwamba kule TANAPA wanajigawiana tu fedha wenyewe. Sasa hebu fikiria ni lini na mzee Utouh utakumbuka hata kwenye ripoti iliyopita mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alisema mifumo inayotumika kukusanya fedha kwenye hizi sehemu za utalii ni mifumo ya zamani. Tena wakasema mifumo yatokea mwaka 98 inatumika leo. Hebu fikiria hiyo pesa itakuwa salama kwa kiasi gani? Kwa sababu mifumo ya zamani ina loopholes nyingi. Hauwezi ukaitumia leo na pesa ya nchi ikawa salama, kipindi ambacho vijana waliosomea, vijana wenye CPA wapo wa kutosha, unawekea mifumo ya kizamani, lazima watakuchapa tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hilo unalosema kwamba maeneo yanayojirudia yako mengi ambayo yanajirudia sana. Kwa hiyo unaweza kuona sio tu sekta hiyo, unakwenda kwenye sekta nyingi tu. Sekta nyingi tu ukienda unakuta kwamba kwenye mashirika ya umma hakuna wakati utasikia ripoti ya CAG na kuja usikute kuna malalamiko ya TANESCO. Hakuna ripoti ya CAG itakuja siku kusikia habari ya mabenki ya Tanzania. Hakuna ripoti ya CAG itakuja isikuambie habari ya mashirika ya umma ambayo kuna upotevu mkubwa wa fedha nyingi sana. Leo hii unazungumza tu hata ile pesa ya vishikwambi yenyewe unaambiwa kwamba kuna bilioni 10 tayari watu wamepiga. Ndio ile aliyosema mzee wangu Utouh pale kwamba tusipokuwa makini tunatengeneza taifa la watu wezi. Sasa ukishakuwa na watu wa namna hiyo, unawezaje kujenga uchumi? Huwezi kujenga uchumi. Sasa unajenga bwawa la Mwalimu Nyerere kabla hata alijaanza kupata zile, kabla tujaanza kupata zile megawati 2115 tayari washikaji washapiga. Sasa unajenga uchumi wa namna gani? Leo hii nafasi mkandarasi kulipwa pesa yake kwa wakati, kuna watu wanachelewesha ili riba ipande wapate pesa.
Kwa hiyo mradi ambao tunasema kwamba SGR labda ifike mwezi wa 12 tuanze kuitumia, hakuna, huwezi kuinua kwa sababu kuna watu wanachelewesha certificate, lengo tu hasa ni kutengeneza pesa. Sasa katika mantiki hiyo unaweza kujenga uchumi kweli katika nchi? Ule uchumi wa kujitegemea unaweza kuujenga vipi? Na hebu fikiria kama unapiga pesa kwa kiasi hicho, huyu mlipa kodi unataka yeye afikirie nini? Kwa sababu sasa hivi kiuhalisia tuko haraka haraka, unaweza ukasema kwamba watu wenye pesa nchi hii ni watendakazi wa serikali. Kwa sababu kwa mabilioni haya yamekwenda wapi? Maanake pesa hizi ziko kwa watumishi wa umma. Maanake tunakimbizana na mfanyabiashara mwenye mtaji wa milioni 20, milioni 10, lakini kuna mtu ameiba mabilioni ya fedha na pengine hata hizo fedha hajaziweka hapa, amezipeleka nje. Mheshimiwa Rais ametoka hapa, amekwenda kule IMF, amepata fedha kwa ajili ya kusaidia uchumi wetu kipindi cha COVID, amepata fedha kwa ajili ya kusema tutengeneze madarasa na nini na nini. Wamepiga. Watu wameondoka nazo. Hebu fikiria umeenda kukopa, deni la nchi limeongezeka, lakini ile fedha hata haijamaliza kufanya lile jambo ambalo limekusudiwa, tayari watu wameshaondoka nalo. Sasa unajenga uchumi wa namna gani brother? Huwezi kujenga uchumi hapo. Utakuwa unapiga tu bla bla, unakwenda unapiga hatua mbili mbele, unarudi hatua tano nyuma. Katika mantikio huwezi kusaidia. Leo hii unawaambia vijana mkajiajiri. Sawa, tumekubali tukajiajiri. Lakini tukienda kule halmashauri ambako kuna ile 10%, ukienda kuuliza 10% unaambiwa kwenye ripoti tayari bilioni 80 hazionekani. Wamepewa makundi ambayo hata hayaeleweki.
Hazijarudi.
Zimepotea. Na Mheshimiwa Rais anasema pale hizo ndio zimetolewa msaada hivyo, zimeondoka, hazionekani tena. Sasa hebu fikiria huyu kijana anaweza kujiajiri lini? Umri unakwenda, anatamani kuona kwamba anakuwa na maisha bora, anafanya nini? Wakati mwingine unalalamika, unasema kijana huyu hafikiri afanye nini, kumbe wanapeleka proposal zao kule halmashauri, lakini fedha hakuna. Tayari watu wameshazitumia kwa ajili ya masuala yao ya kisiasa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa ripoti hii unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani bado tuna safari ngumu ya kuweza kuona kwamba tunatengeneza uchumi imara, uchumi wa kujitegemea. Unaweza kuona katika ripoti hii ni namna gani ambavyo bado tuna mifumo ambayo sio mizuri ya kuweza kulinda na kutetea fedha ya umma isipate kupotea au ikatumika ndivyo sivyo.
Walter, nakushukuru sana, japo nitabaki tena kwako hapo hapo. Swali letu linauliza, je, udhibiti wake umeshindikana? Kwa sababu kuna taasisi mbili hapa kubwa kabisa ambazo zimetoa ripoti yake. Tunazungumzia katika maeneo yale yale, lakini kuna maeneo kama mawili umeyatoa mawili ambayo pengine hayakuwepo huko nyuma. Kuna masuala ya vishikwambi yametajwa pale.
Yeah.
Hatukuwa nayo huko nyuma, ni kitu kipya. Umetaja masuala ya mikopo
Yeah.
kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu ambayo haijulikani imefanyika nini. Ni vitu vipya kidogo. Pengine tunaona haya kwa sababu uchunguzi umeshafanyika. Tunaona kwamba havieleweki imekuwaje, lakini je, udhibiti wake ili yasitokee hayo umeshindikana?
Siwezi kusema kwamba umeshindikana. Inawezekana kwamba hatujatafuta mwarobaini wa kuhakikisha kwamba mambo haya hayajirudii. Na swala linabaki pale pale kwamba namna ya kuweza kudhibiti haya ni kutokana na ofisi ya CAG ilivyotoa mapendekezo yake, kwamba yale mapendekezo yakiweza kufanyiwa kazi, basi moja kwa moja tuna uwezo wa kuweza kudhibiti baadhi ya mianya ambayo inaonekana. Lakini ukiangalia malalamiko makubwa yapo kwenye mifumo inayotumiwa kwenye taasisi na mashirika ya umma. Ukija kuangalia, ngoja nikupe mfano mzuri. Wewe unaenda kwenye taasisi, unaambiwa taasisi inatumia zaidi ya mifumo minne. Uliwahi kuona wapi? Yaani hata leo ukiseme kwamba ITV mnatumia mifumo minne, kwa vyovyote vile mnaweza hata kesho asubuhi mnaweza mkafilisika. Kwa sababu lazima kuna mfumo mmoja utakuwa dhaifu, na huo mfumo ndio ambao wapigaji watautumia kupiga. Na hicho ndicho ambacho kinafanyika. Sasa unaenda Rita unaambiwa kuna mifumo minne. Ya wapi hii? Matokeo yake hapa ndiko watu wataanza kula mbegu. Na wanaokula mbegu, Nyerere alisema wanaokula mbegu ni wajinga. Na ndicho tunachokifanya kwamba unakusanya fedha kama mbegu kwa ajili ya kuweza kuusuka uchumi wa nchi. Matokeo yake wanaokabidhiwa kuotesha ile mbegu ili uchumi uweze kukua wanakula mbegu.
Tunajaribu ndio mzee, tunajaribu kuangalia Kama vimeshindikana hizi mbinu tulizo nazo. Karibu baba.
Naomba nizungumze kidogo.
Karibu baba.
Mpayo, mimi nafikiri katika kujibu swali lako, kama imeshindikana na kama kweli serikali na Watanzania tuko serious na jambo hili, si ndio? Ripoti hizi tuliziona mwaka jana zilitoka, si ndio? Hali haikuwa nzuri mwaka jana, na mwaka jana kukatoka vitu vya ajabu tu kama ile ya bandari ya Tanga.
Yes.
Umenielewa eh? Kulikuwa na mchakato wa pesa na BOT. Kulikuwa na mambo mengi tu makubwa.
Perished and 9 others were carrying gas burned and burst into flames Handeni district, Tanga region.
Sasa kujibu swali lako Isaac ni kwamba je, kilifanyika nini mwaka jana ili huu mwaka uliokaguliwa ilete uoga kwa watu? Umenielewa?
Kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko. Kwa sababu gani? Nasema mwanadamu hulika mwanadamu, si ndio? Nikikuona wewe Mpayo umekupua, si ndio? Na najua umekupua, alafu na CAG ameona na amesema, lakini nakuona unaendelea tu kuwepo,
And in sports,
Yeah.
for the last Raja Casablanca in
unachapa kazi, unanona, unapendeza, unaendesha gari mzuri. Unajua hata wale ambao wachache ambao labda walikuwa na nia na uadilifu wa kweli,
Good evening, and this is
almost kama tunawalazimisha na wenyewe wafuate mkumbo.
my name is the National
Yes.
Kwa hiyo tujiulize sisi na serikali jiulize, baada ya CPA Hamduni mwaka jana kutoa ripoti yake, baada ya CPA Kichere mwaka jana kutoa ripoti yake, serikali ilichukua hatua gani za kuhakikisha kwamba hivi vitendo vinakuwa discouraged?
The same 9 others were carrying gas Kenya, the road that Machalima in Handeni district, Tanga.
Naomba nikuongezee kitu hapo, CAG MSTAAFU. Katika maneno ambayo ameongea Mheshimiwa Rais tena kwa uchungu sana, ametaja kwamba kuna mtu ambaye anaonekana kwenye ubadhirifu katika ripoti kama tatu za CAG. Pengine hili unalichukuliaje? Kwa sababu ndicho hiki unachokisema kwamba kinaonekana kitu lakini kinajirudia.
Na niseme tu kwamba mimi ninavyoelewa, nilikuwa CAG miaka 8. Unajua, ukisoma sheria zetu za fedha, usimamizi wa fedha, the Public Finance Act na hata katiba, ukweli hakuna ukisoma ile Public Finance Act na regulations zake, ubadhirifu unachukuliwa kwamba utakuwa handled kiutawala. Umenielewa eh? Utakuwa handled kiutawala. Umenielewa? Na niseme tu kwamba sheria zetu sisi Tanzania, kwa sababu tulitawaliwa na Waingereza, tulichukua mfumo wa sheria za Waingereza. Waingereza walikuwa na sheria, sisi tumechukua kwao. Waingereza hawa ambao sisi ndio watoto wake, tunafuata mfumo yao, walipigwa na wenyewe wakapigwa, wakalazimika kuja na sheria. Kuna sheria inaitwa Fraud Act. Ni Fraud Act. Fraud ni nini? Ni Kiswahili chake ni fraud? Fraud.
Kama ubadhirifu au
Ni kama hiyo hiyo ni
Sheria ya ubadhirifu wa fedha za umma mathalan hivyo, na inazungumzia kwa kinaganaga mambo ya wizi, ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha za umma na nini kifanyike. Unajua, na sio Uingereza tu, nchi nyingi wameiga ule mfano. Sisi kwetu mtu akikutwa ameiba anaenda kushtakiwa kwa sheria zingine za criminal nini. Mimi sio mwanasheria, umenielewa eh? Sasa kwa utakuta kwamba kwanza ile process is cumbersome.
Unataka kuonesha kwamba hakuna sheria moja kwa moja
Yes, hakuna sheria ya moja kwa moja ile ya kubana hawa wanao
wabadhirifu.
ubadhirifu. Na as a result of that, kwa kuwa sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001 kama ilivyorekebishwa mara nyingi nyingi inazungumzia kwamba akikutwa, yani kutakuwa na nani, accounting officer atateua sijui tume, unajua inaenda kiutawala, si ndio? Na kiutawala utawala ndio tunafunika majambo, umenielewa eh? Unakuta mtu anahamishwa, unajua mtu amekula hapa, kinachofuata sana sana ikiwa amebanwa sana, si ndio?
The Vice President of America, Harris, Tanzania,
Alikuwa labda ni mkurugenzi Mwanza, atapelekwa Songea ama atapelekwa wapi.
African He was seen landing at the airport by the President of Tanzania, Dr.
Lakini kile kitendo kile cha kuisababishia serikali hasara hakijashughulikiwa.
Philip Mpango, where by board.
Na inapotokea hivyo, Isaac, kwa wanadamu kwanza tunawasiliana, si ndio?
Ndio.
Tunawasiliana, tunaambiana. Kwa hiyo unakuta badala sasa, si tusipoangalia, badala hivi vitendo kukemewa kwa nguvu zote vikapungua ama kukoma, si ndio?
Following has given
Literally tunachofanya hapa ni kama ni moto unaweka mafuta, unaweka petroli, unazidi kupamba moto.
Tambua kufika nchini mwetu, kaa na viongozi wetu
Na ndio hapo wasiwasi wangu kwamba tusipokuwa waangalifu kusema kweli, hii nchi kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais, tunaipeleka kubaya.
inaisharia imekuwa na amani na utulivu.
Naomba sana tusifike huko. Lupiana, we ni mkaguzi wa nje na ni chama cha wahasibu watu wa fedha ambao ndo anashughulika masuala mazima ya mambo ya pesa.
Mtanzania
Kwa nini jambo hili linashindwa kudhibitiwa mapema? Ubadhirifu unashindwa kudhibitiwa mapema kwa haraka, baada ya kugundua tu kwamba hapa kuna kitu hakiendi sawa, mpaka baada ya muda mrefu aje ofisi ya CAG ifanye ukaguzi wake, ndio tunakuja kugundua. Kwa nini haya mambo hayadhibitiwi mapema huko kwenye ngazi za fedha huko?
Kama alivyosema mzee na nilivyosema awali, jambo kubwa ni hilo la uadilifu, kwamba mpaka hili linatokea si jambo la mtu mmoja, na ameelezea vizuri hapa mzee wangu. Unaweza ukafika ukawa mwema, lakini umezungukwa na watu wapigaji. Kwa hiyo wewe unaingizwa tu katika ile listi, mwisho wa siku nawe unakuwa mpigaji bila kujijua, kwa sababu inakuwa ni kama ndo maisha ya taasisi hiyo.
Mine collapsed Kalunga Mine, Kapoho Ward in Nyang'hwale District due to ongoing.
Sasa kwa nini linachelewa kudhibitika? Ni mifumo ya usimamizi kwenye taasisi husika. Na mimi sana naona bodi ya wakurugenzi huwa hatuwasemi kabisa, kwa sababu wao ndo wamepewa dhamana lakini tunasumbuka tu na hawa maafisa masuhuli na
Ndio, yes. Wanateuliwaje? Bodi wanateuliwaje?
yes, kwa sababu ukiangalia wakati mwingine mchanganyiko wa ile board unaweza ukapata shock kwamba wanawezaje kuendesha hii taasisi, na wakati mwingine hata vikao vyao vinavyoendeshwa, zile ripoti za hoja zile za mkaguzi mkuu, hata yule wa ndani, hauoni zikichukuliwa very serious. Hizi inawekwa kama yanazungumzwa mambo mengi sana ya kimaendeleo kuliko kuwa na mkakati kwa ajili ya kudhibiti hizo hoja ambazo zimetolewa na mkaguzi mkuu wa serikali. Lakini pia mi nasema naona kama tunachelewa sana mzee, kwa sababu ripoti ya mwaka jana kama ilitoka mwezi wa 3, ukumbuke zimebaki miezi 3 kufunga mwaka. Kwa hiyo tena mengine kama ndo kupigwa tushapigwa kule nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunastuka. Kwa mfano kama sasa hivi tumebakiza miezi 3 ndo tufunge mwaka. Kwa hiyo tunaposema tuna compare yaliyosemwa mwaka jana na mwaka huu, unaona labda ile action baada ya ile ripoti inakuwa kwenye miezi 3. Na hii bado haijatoka kikamilifu mpaka pale itakapojadiliwa na bunge.
Okay, bungeni.
Ndio sasa utaona kulikuwa na nini na joto litapanda, lakini wakati huo mwaka tena unaenda kuisha. Kwa hiyo sijui namna gani inaweza ikafanyika, labda zingeweza kutoka hizi ripoti mapema zaidi, manake unafunga hesabu mwezi wa 6. Najua kuna mataasisi mengine ni makubwa, lakini kama CAG kama anatusikia angeweza ku
Mimi Isaac, naomba nizungumzie hilo kidogo kwamba jamani, mnajua ukienda kwenye katiba tunayotumia imetungwa mwaka 1977.
Ndio mzee Tom. Naam. Ndio.
Wakati ule Isaac, mambo ya teknolojia yalikuwa hapa nchini kwetu yalikuwa ni kaput zero.
Sawa.
Leo ni miaka mingapi? Umeelewa? Na wakati ule katiba inatengenezwa, sio? Ikatoa kipindi cha miezi 9 kwa CAG kukamilisha ukaguzi wake na kuwasilisha ripoti yake kwa rais.
Yes.
Ripoti yake kwa rais, si ndio? Miezi 9. Hii ni issue ya 1977. Leo tupo kwenye dunia ya mitandao, tupo kwenye dunia ya technology. Sisi katika taasisi inayoongoza wajibu tumelizungumza kusema kweli, na tunaishauri serikali waangalie alichosema ndugu yangu hapa, uwezekano wa kufupisha muda wa ukamilishaji wa ukaguzi ili kwamba ifikapo mathalan Disemba, mwisho wa CAG atoe ripoti yake kwa rais badala ya March, miezi mitatu.
Yes. One.
Advantage yake hiyo ni nini? Kwamba sasa hivi mfumo wa sasa CAG anatoa ripoti yake, in fact mchakato wa budget wa taifa kwa mwaka unaofuata umeshaanza. Kwa hiyo ripoti ya CAG na madudu yake anayagundua, si ndio? Hayana impact kwenye almost hayana impact kwenye budget.
Bajeti hii
Lakini tukiweza kwa kutumia technology ambayo tayari tunasema serikali ni e-government, si ndio? E-government. Mifumo hii tunayoizungumza, matumizi ya control account. Tumefika sasa hivi mpayo kama tukiwa na mifumo mizuri na ikasimamia vizuri, kusema kweli, inafika kwamba ikifika mwisho wa mwezi ni issue ya unabonyeza nani inakupa hesabu.
vyote.
Yeah.
Kwa nini tungoje? Kwa nini tungoje mpaka ifike miezi 9 ndio CAG atoe ripoti yake? Unajua CAG alikuwa anakagua huko nyuma, nilipoingia ile ofisi ilikuwa ni 100% manual.
Yes. Yes.
Sasa hivi technology inatumika kwa ukaguzi.
Bado kuna changamoto kwa sababu katika maelezo ya CAG alikuwa anaonyesha kwamba kuna taasisi za serikali pia hazidai receipt. Hazidai receipt. Sasa unajuaje transaction?
Kwa nini? Sasa ndio
Ameibua kwamba kuna shida hapo.
ninachosema Isaac, naomba niseme kitu kimoja. Serikali lazima iwe serious, si ndio? Sheria ya kodi, mtu yeyote aliyebainika alifanya miamala bila kudai receipt, huyo hapaswi kuwepo kwenye nafasi aliyoipewa, kwa sababu ni sheria, ni uvunjivu wa sheria wa makusudi. Sasa ndio nasema tukitaka kusema kweli, kujibadilisha utendaji wa nani wetu, sio ni lazima, nasema tena na nitarudia tena, ukweli, kuwe na ukali wa ziada ili mtu ajue kwamba nisipodai receipt, si ndio, na ni ikabainika wadhifa wangu uko hatarini. Watu wakiwa na uoga lazima watafuata sheria. Na Watanzania ni watiifu kusema kweli, Watanzania ni watiifu sana, lakini sasa tunapolegeza kuwabana ndio inaleta sasa udhaifu wa watu kufanya mambo wanavyotaka wenyewe.
Wanazoea. Asante sana. Tutarudi kwako, kuna jambo nitakuuliza kutokana na uzoefu, lakini kwa sasa nije kwa mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Kuna jambo ambalo pengine hatujalizoea sana, lakini natamani fahamu kutoka kwako, unalionaje na pengine changamoto inakuwa wapi? Kuna jambo linaitwa plea bargaining. Huko kuna shida gani huko? Imetajwa sana.
Huko pre-bargain na kwenyewe wali pre-bargain kweli. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba swala ni lile lile, uwazi wa mambo hakuna. Sasa ukiangalia huko pre-bargain tunaambiwa kwamba makusanyo yalikuwa ni bilioni 6 point kadhaa, lakini ukiangalia ule mchakato jinsi ulivyokuwa unakwenda, unaona bado hata hakuna ukweli kwenye hizo bilioni 6 point kadhaa, point 2 kama sikosei. Hakuna uwazi kwa sababu kuna wakati fedha zilikuwa zinatangazwa, Ukizijumlisha unaona kabisa kwamba ni zaidi ya bilioni 6.2 ambayo walisema pale. Alafu mwisho wa siku
Na pengine kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, plea bargaining ni fedha ambayo inatolewa kwa yule ambaye amefanya makosa na amekiri makosa yake na anatoa pesa.
makosa.
Ndio.
Yes, na watu waliwasikia kipindi kile wanapelekwa kwenye mahakama za ufisadi na nini na nini, ili utoke, mnakaa mnazungumza, unakubali kurejesha kiasi fulani.
Ndio.
Na pale kuna watu na plea bargain sio lazima iwe pesa. Kuna watu walichukuliwa na mali zao, kuna manyumba, kuna mashamba, kuna viwanja, mambo mengi kama hayo.
Yeah. Majumba
Sasa mkaguzi ameona kuna jambo hapo.
Lakini mkaguzi ameenda pale amegundua kwamba kiasi kilichokwenda huku serikalini ni bilioni 1 pointi, nadhani pointi 2 au pointi 6. Sasa hebu fikiria, hata tuseme sasa hizo bilioni 6, lakini hata zenyewe hazijaenda, imebaki bilioni 1 pointi kadhaa, na unaambiwa kuna mali nyingine ambazo zilitaifishwa hazionekani, zimeenda kwa watu.
zimeenda kwa watu
Watu wamechukua, wameweka mfukoni, wamebadilisha hati, wamezifanya kuwa mali zao, hazionekani. Mtu alisema kwamba ninatoa nyumba, natoa viwanja, viko wapi? Serikali haioni. Sasa unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo taifa letu linachezewa. Unajua uchumi uko hivi. Uchumi maana yake unatumia rasilimali kidogo ulizonazo kwa manufaa ya wengi.
ya wengi
Sasa kama sisi rasilimali kidogo au kile kidogo tunachokikusanya hatukitumii kwa faida ya wengi, kinatumika kwa manufaa ya wachache, hapo hakuna tena uchumi, kuna wizi. Na hatutakuwa tunazungumza na huwezi kuzungumza kwamba unatengeneza uchumi wa taifa, unatengeneza uchumi wa watu, wakati kile kinachokusanywa kinatumika kwa matumizi ya watu wachache.
wachache.
Huwezi kusema unatengeneza uchumi wa taifa, bali unatengeneza uchumi wa watu wachache. Na ndiyo matokeo yake kwamba kunaanza kuwa na matabaka ndani ya jamii ya walionacho na wasiokuwa nacho. Waliokuwa nacho wanakuwa na maisha bora, wasiokuwa nacho wanateseka kwa sababu wao watalumbikiziwa kodi nyingi, namna ya kuweza kujikimu itakuwa ngumu. Fikiri sasa hivi tunazungumzia habari ya mfumuko wa bei. Tunazungumza habari ambapo dunia inapitia katika wakati mgumu kiuchumi. Hii ni ripoti ya mwaka 2021 2022. Wakati ambapo tulikuwa tunapambana kuweza kuona namna gani ya kuweza kuondokana na madhara ambayo tuliyapata kutokana na COVID-19. Sasa wakati tunapambana huko, bei ya maharage inapanda, bei ya mchele inapanda, bei ya mahindi inapanda, lakini hebu fikiria mapesa yote haya tungeyaweza kuyapata, unaweza kuona namna gani ambavyo maisha ya Watanzania yangeweza kuwajibika. Leo hii tunazungumza habari ya upungufu wa madaktari hospitalini. Tunazungumza habari ya upungufu wa walimu kwenye mashule. Leo tunazungumza habari ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuweza kubadilisha mfumo wa elimu, lakini pesa hakuna. Lakini sio kwamba nchi ilikuwa haina pesa. Nchi ilikuwa na pesa, lakini wachache wameamua kuzichukua fedha hizo na kujiwekea mfukoni. Katika taifa letu kuna watu wanajiona ni kama wana wa mfalme au ni wana wa malkia, kwamba wao wanaona wao wasipokuwepo serikalini nchi haiwezi kwenda, kiasi kwamba nikiharibu pointi A ninapelekwa pointi B, nikitoka pointi B ninakwenda pointi C, muda wa kustaafu nafika, anaondoka, analiacha taifa na madeni, anawacha Watanzania wako hoi. Tena yeye anachagua kanchi kazuri ambako alishachukua pesa kana kajenga apartment, anaenda huko anapata matibabu bora. Watanzania wanaendelea kubaki masikini. Leo hii unachukua kiongozi ambaye pengine hana uelewa mkubwa wa masuala ya kifedha, unaenda kumpa nafasi ya labda ni mkuu wa wilaya au ni mkurugenzi, anafika pale anakutana na vijana wana CPA zao, yeye hawezi hata kusoma ile balance sheet, wanacheza naye pale, wanapiga pesa, wanaondoka. Ndio unakuta kwamba ni kijana mdogo, umri wake ni mdogo, hana mkopo wa benki, lakini nyumba anayoishi unajiuliza hii pesa imepatikana wapi? Lakini zaidi unaweza kwenda angalia kwenye miradi hii tunazungumza, Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuwa apigwe. Yaani wewe fikiria, Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuwa apigwe kwamba sisi tumekubaliana kwenye mkataba Mzee Uto kwamba tutanunua, tutakulipa awamu ya mwisho dola milioni 37, lakini mwisho wa siku wamempelekea Mheshimiwa Rais, bwana wamesema wale waheshimiwa wamesema sasa hivi uwalipe dola milioni 80 na
Sakata la ndege hilo. Ndege ya mizigo.
sakata la ndege lile, ndege ya mizigo, kwamba sisi tulikubaliana kwamba awamu ya mwisho tunamlipa dola milioni 37 kama sikosei.
Ya ndege.
Sasa hivi Mheshimiwa Rais anadai invoice, analetewa invoice ya dola milioni 80 na sio 84 87.
5.
Anapelekewa. Wewe fikiria, mtu anaongeza zaidi ya dola milioni 50.
Mheshimiwa alihoji, anaambiwa ni kutokana na kupanda kwa gharama kusababishwa na mambo ya COVID.
Gharama gani? Mkataba tumeandikishana mkataba, mambo yote hayo yanakuwepo ndani ya mkataba. Na hakuna mkataba unaweza kupanda pesa kwa kiasi hicho.
Never.
Mkataba gani huo?
Never, never.
Haiwezekani. Hayo ni matumizi mabaya ya ofisi. Lakini wewe fikiria, nenda TRL huko tunakozungumzia tunatengeneza reli za kisasa. Wewe inatokea mtu anasema kwamba mnakwenda kwa mzabuni, anasema kwamba mimi mtanilipa dola milioni 200 na mnasema pengine yule hakuonyesha njia za namna gani wao watapata kunufaika. Wakasema huyu piga chini. Wakaenda wakatafuta mzabuni mwingine ambaye ni mara mbili ya yule wa kwanza. Sasa hebu fikiria hiyo ofisi, utasema kwamba kuna namna, kuna siku moja mtakaa mseme kwamba tunahesabu faida kwenye TRL, kwa sababu mpaka urudishe fedha yote hiyo
Ni TRC TRL
TRL nasa kwenye reli huko.
TRL.
kwenye reli.
Yes.
Ya Kareli.
Sasa hebu fikiria huko mpaka siku uje urudishe fedha hiyo uanze kuhesabu faida ni lini? Unakwenda kwenye benki za serikali, anatokea mtu mmoja anakopa benki ya kwanza, benki ya pili, benki ya tatu, benki ya nne, benki ya tano. Yaani wote hamjaweza kushtukizia kwamba huyu mtu anawapiga. Anachukua mabilioni ya fedha na hata hizo fedha haziachi hapa, anazipeleka nje. Benki inahesabu hasara, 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 hasara kila siku. Na hapo nchi inasema kwamba hii benki ya kilimo, benki ya serikali, hii benki kilimo kipi? Unaenda kushughulika na kilimo kipi? Kama watu wafanyabiashara tena ambao hawahusiki na kilimo ndio wanaenda kuchukua zile fedha wanaondoka nazo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba umasikini tulionao na spidi ndogo tulionao ya kukua kiuchumi ni sisi wenyewe tumeitengeneza. Huwezi kuniambia TTCL una uwezo wa kwenda kuonana na rais, una kila kitu umepewa, ofisi ipo, usafiri unao, fedha zinatoka serikalini zinalipa wafanyakazi, lakini wewe unatengeneza faida, eti unashindwa kushindana na mashirika mengine. Yaani shirika la serikali linashindwa kushindana na mashirika mengine. Ni kitu cha ajabu. Alafu huyu huyu ndiye ambaye anawauzia internet, lakini yeye anatengeneza hasara. Wewe fikiria, yani yeye ndiye anawauzia internet, wale wanaenda kutengeneza faida, lakini yeye anatengeneza hasara. Ni kitu cha ajabu. Ni vitu ambavyo ukiviangalia katika jicho la kawaida tu, katika jicho la kawaida tu, unaweza ukafika mahali ukasema ni nani ametuloga? Ni nani ametuloga? Kwa sababu wakati mwingine unajiuliza kama tuna uwezo, kama Mwenyezi Mungu ametubarikia, tuna uwezo wa kupata fedha nyingi namna hii. Hizo fedha ukizijumlisha ni fedha nyingi mno. Ni fedha nyingi mno. Kwa sababu ingelikuwa hata sasa hivi hatuendi kukopa fedha kwa ajili ya kuchimba vyoo vya shule. Tungekuwa tuendi kukopa fedha kwa ajili ya kukarabati vituo vya afya. Tungekuwa tunaenda kukopa fedha kwa ajili ya kuweza kutengeneza matajiri wa hii nchi. Tunaangalia vijana, tunatengeneza innovation center. Tunawachukua vijana wa Tanzania waliomaliza vyuo vikuu, waliomaliza VETA, wenye ubunifu, tunawapa pesa, wanaingia sokoni, tunatengeneza matajiri, tunatengeneza walipa kodi wapya. Lakini huwezi kufanya hivyo kwa sababu pesa imechukuliwa na hawa. Unamwona mzee anapita barabarani ana rafo, nadhani ni mtu wa kawaida pale halmashauri, kumbe ni bilionea. Kashaiba fedha za umma, kajijazia yeye mwenyewe, ni tajiri. Wa Tanzania wanahangaika. Mwisho wa siku wa Tanzania ndo wanarudishiwa huu mzigo. Kwa sababu deni la nchi linakuwa. Bajeti inayokuja inabidi itengenezwe katika kuweza kuhakikisha kwamba tunapata pesa na pia tunalipa kodi, tunalipa deni la taifa. Sasa hebu fikiria, tunakubali watu 10, watu 20, watu 100 kuleta umasikini mkubwa namna hiyo ndani ya nchi. Yaani hebu fikiria watu wachache wanaleta umasikini mkubwa namna hiyo ndani ya nchi, alafu unataka kuwalaumu vijana kwamba nendeni mkajiajiri. Hebu hizo bilioni ungeziachia zikaenda kwa hawa vijana, ni vijana wangapi wangeweza kujiajiri? Ni vijana wengi. Kwa hiyo umasikini wetu wakati mwingine, kuna hata watu sasa hivi wameshavuta mashati, wameshavuta makoti yao, wanasubiria. Kuna milioni 500 zimetangazwa hapa na Vice President wa Marekani. Wanazisubiria tu. Wanazisubiria tu. Wanajua zinaingia hapa, sisi tutatokea nazo mlango huu.
Sio wanasubiria, wako nao kwenye mikakati.
Wako kwenye mikakati, yani kama hiyo mikakati na yenyewe kwenye hiyo mikakati.
Tutarudi hapo Nguma. Tutarudi hapo Walter, kwa sababu umeongea vitu fulani umenikumbusha jambo. Huyo mtu ambaye alichukua pesa katika benki kama 3 4. Bado narudi kwa hawa wakaguzi. Hivi wakaguzi sidhani kama mnafanya kazi kama CAG ambaye mmesema anatoa ripoti yake baada ya muda mfupi kuisha. Wakaguzi mara nyingi kuna wale wa ndani na wa nje ambao wanafanya kazi mara kwa mara. Hao wameshindwa kugundua hiyo nafasi au mwanya huo ama upotevu huo ama tukio hilo mpaka linapokwisha kutendeka kabisa na kumalizika, pesa zimeshaondoka, ndio unasema da, tumeibiwa.
Tena Mbayo samani naomba hapo kwenye hiyo mzee wangu, kuna watu wanaitwa internal auditors, wale wakaguzi wa ndani. Kama kuna watu ambao tunapaswa kuanza kudili nao na kama hawana meno wapewe meno, ni hawa internal auditors.
Mimi naomba nizungumze kidogo about internal auditors.
Hapo mmeniruka. Nilimuuliza mkaguzi wa nje. Ngoja azungumze kidogo, huwa anafeli wapi, alafu utamalizia mzee wangu.
Ni kweli, nafikiri anachoenda kusema mzee Uto na ni debate imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara. Hao wakaguzi wa nje wanaishi nao wao mnaosema wapigaji. Kwa hiyo sasa amepiga jamaa, anaenda kumripoti kwa CEO, jamaa yupo, kesho anapiga tena anaripoti kwa CEO, jamaa yupo, mwisho naye nguvu zinamwisha kama alivyosema kaka hapo. Shida ni meno, kwa sababu muundo wa taasisi, mkaguzi wa ndani anakuwa kama anakuwa ndani ya taasisi. Sisi wakaguzi wa nje hatuna tunachokipoteza. Tukisema kitu tunaondoka, utajua mwenyewe. Waswahili wanasema mwaga mboga na mwaga ugali. Kwa mimi nitakuja nitakuambia ukweli naondoka zangu. Ndio maana tunasema kidogo tuna nguvu kwa sababu hatupokei mshahara kutoka kwako. Tunakubaliana tu fee na kwa mfano kwa hizi private manake unalipwa fee yako tu, ukimaliza shughuli yako umemaliza. Sasa huyu wa ndani,
Au mnaitwa na hawa wenye kampuni zao.
yes,
Kwa hiyo inakuwa ngumu pengine kumlipua. Kwa mfano kama huyu mtu ambaye amefanikiwa kupiga kwenye benki 3 4, anapiga ya kwanza pesa hazitumii inavyotakiwa, anapiga kwenye benki ya pili, ya tatu mpaka ya nne, na zote zina wakaguzi wa ndani na wa nje.
Sawa, huyu tunamzungumzia mkaguzi wa ndani, nguvu yake sasa.
Ndiyo.
Sababu mkaguzi wa ndani mwisho wake ni kuripoti. Hata sisi mwisho wetu ni kuripoti. Mwenye kuchukua ile ripoti sasa ni hao watendaji. Yeye mkaguzi hawezi kushinikiza huyu afukuzwe au huyo sitaki kumuona hapa. Nitasema tu jamani, huyu mtu kutokana na ushahidi nilioupata kwenye ukaguzi wangu, kwa sababu unapozungumzia mtu amechukua mkopo benki 1 2 3, mkaguzi wa ndani atazungumzia benki yake. Kwenye benki yake mle ndani alifuata ule utaratibu. Dhamana ipo, evaluation ilifanyika na alipita kwenye process zote. Na kama tulivyosema awali, unapokuwa una upigaji sio mtu mmoja, unaona, pengine hata CEO ameshahusika. Zipo baadhi ya benki alikuwa mtu analetwa pale anachukua 500, lakini kumbe ni CEO mwenyewe ndo alichukua. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kama ni CEO ameshiriki, unaweza ukapata hiyo picha.
Kuiripoti inakuwa shida, inaishia huko huko ndani.
Unaweza usiione hata tatizo lake kwa sababu kila kitu kipo. Lakini kwa sababu ni syndicate ya watu wote hao, aliotakiwa kufanya valuation kasema jengo nimeliona lina thamani ambayo inakopesheka, kumbe pale kuna kibanda. Credit officer amekwenda amesema kila kitu kipo. CEO naye kwenye kikao amesema hamna matatizo. Auditor naye labda mhasibu alitengeneza financials zinazoonyesha mambo yote yako sawa. Kwa hiyo kwenye papers kila kitu kiko sawa sawa, lakini kumbe ule mpunga umeenda kugawiwa kwa wale wahusika. Anatoka anakwenda sehemu nyingine anaenda kufanya hivyo, kwa sababu hizi taasisi haziongei. Benki ya kwanza ina wakaguzi wake wa ndani na ina mkaguzi wake wa nje, na benki ya pili nayo ina mkaguzi wake wa ndani na mkaguzi wake wa nje. Hakuna namna wanaweza wakazungumza kwamba huyu mtu amefanya hilo tukio huku kwetu. Kwa hiyo ni kidogo ni utaalamu wa ziada. Kwa hiyo ni syndicate tu, kwa sababu
Pengine hiyo ya kutojulikana ndio inampa huyo mwenye nia ovu Kuendelea na tabia yake. Na pengine nikitoka kwa huyu wa kwenye benki tu, inawezekana hata hao wanaofanya kwenye miradi mbalimbali, anatoka hapa na mradi huu anaenda kwenye mradi mwingine, anafanya hayo hayo, akitoka anamaliza. Na pengine labda kuna haja, tutarudi baadaye kuangalia, pengine kuna haja ya kufanya. Mzee Utouh, sijakusahau, tutarudi tutazungumza. Najua una mengi ambayo umeyakusanya, umeyafumbata katika haya ambayo wameyazungumza.
Haina matatizo.
Tutaangalia nafasi ya wakaguzi wa ndani, wa nje, lakini na nafasi pengine ya watu wengine katika kuangalia uharibifu usitokee zaidi. Mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kwamba kwenye kipima joto hiki tunazungumza juu ya ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale. Je, udhibiti wake umeshindikana? Tutapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea kujadili juu ya haya.
Ya biashara. Kuwepo kwa kujirudia kila mwaka, mashirika kufanya vibaya, kupata hasara, ufujaji wa mali za serikali, wizi, rushwa na vinginevyo. Kurudia mara kwa mara maana yake ni kwamba watu wameshindwa kubadilika. Lakini sio watu tu kushindwa kubadilika, na mifumo tulionayo imeshindwa kuzuia hilo kutokea. Kwa sababu kama mifumo ingekuwa thabiti kivile, basi hayo mambo yasingekuwa yanajirudia mara kwa mara. Lakini vile vile watu wamekuwa wanachukuliwa hatua mara kwa mara, wengine wameshtakiwa, wengine wamefungwa, lakini bado tabia imekuwa inaendelea.
Ambao alianzishwa kwa lengo ambalo kwa sasa hivi limepitwa na wakati, basi ni vizuri kuangalia kama pengine labda binafsishwe, alafu katika ubinafsishaji unaangalia kwamba ubadilishe uongozi na fikra nzima ambayo ilikuwa inaangalia mrengo uliopita, watu ambao wana mawazo ya kibiashara, alafu watu ambao watakuwa wanafikiria katika uwekezaji wa maendeleo, alafu vile vile kufikiria zaidi kwamba bado unaweza ukaleta usawia kati ya eneo moja na nyingine, sio kwa kupendelea kupeleka pale hata kama hayana tija. Unaweza ukapeleka mahali kwenye tija shirika likaanzishwa na fikra ambazo zina tija zaidi, uzalishaji mzuri mahali ambapo kuna rasilimali watu ambao wanaweza wakaleta uzalishaji mzuri, kuna mali ghafi, alafu uzalishaji ukawa mkubwa, then ukakusanya kodi kutokana na vipato vinavyopatikana pale, ukapeleka huduma za jamii sehemu ambayo hamna. Kwa hiyo ni njia mojawapo.
Lakini kama alivyozungumza hata yeye mwenyewe, ripoti hii ina mambo mengi ambayo yanafanana na ripoti ambazo zimepita, na Watanzania wamezoea lugha sasa ya kwamba mahali fulani hawajafanya vizuri, mahali fulani kuna hasara. Nadhani tunahitaji sasa kufika mahali tukapata ni kitu gani hasa tunaweza tukafanya cha kuweza kuondokana na ule uwezo mdogo wa watu kutoa taarifa na kumbukumbu zao kuziweka vizuri na kutuondolea hii hasara. Kwa hiyo niombe kwamba hata ofisi ya CAG mwenyewe watafute ni namna gani pengine kama wanaona haya mambo yanatokana na upungufu wa uwezo wa kitaaluma miongoni mwa wale ambao wanakuwa wanashughulikia mambo ya pesa katika taasisi mbalimbali katika vyama vya siasa, ipo haja sasa ya kuzishauri hizo taasisi zote zikawa na uwezo, zikawa na rasilimali watu wenye uwezo wa kuweza kufanya kazi sawasawa, ili hatimaye kama nchi tuondokane na hiyo shida ya kwamba watu fulani wamepata hati chafu, watu fulani hawakuweza kuweka mahesabu yao sawasawa. Na kuhusiana na yale ambayo yanatokana na kupata hasara, yamkini na hili la hasara linaweza likafafanuliwa watu wakaelewa vizuri, kwa sababu kama ni hasara ambayo watu pengine wanasema ni uzembe au kama wanavyozungumza vijana wanasema watu wanapiga, kuna kitu ambacho maana yake kinaweza kikawa kinajengeka hata kwenye vichwa vya wasikilizaji kwamba ukiwa katika taasisi za umma bwana, wewe unaweza ukafanya chochote na mwisho wa siku CAG atatoa taarifa na watu watasikia maneno yale yale, alafu hatua zisichukuliwe. Kwa hiyo ipo haja sasa ya kuelezea vizuri hizo hasara zinatokana na nini hasa, na wahusika kama ni watu wanafanya uzembe, mzembe anachukuliwa hatua za kisheria, na tuone watu wakichukuliwa hatua za kisheria kwa jinsi tunavyojua kwamba labda ni uzembe umetokea, tuone pia kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa. Kama ni watu wanaiba, ufisadi unaendelea, hatua hizo zichukuliwe, na iwe mahali ambapo tunafika kwamba sasa mwaka utakaofuata kutakuwa na improvement, kwa sababu hata wale wanaochukua hatua za kisheria wanasema kwamba iwe fundisho kwa wengine. Sasa tuone kwamba labda mwakani watu watakuwa wamechukuliwa hatua, na kwa hiyo waliobaki wamejifunza, mwakani tuna taarifa ambayo ina nafuu.
Kuhusu habari ya ripoti ya CAG, mimi nadhani ni ripoti nzuri ambayo inatoa vitu vingi vya msingi katika maendeleo na mustakabali wa nchi.
Lakini sasa changamoto ambayo tunaiona nadhani ni ufuatiliaji ama utekelezaji wa ripoti yenyewe. Binafsi sina kumbukumbu katika ripoti ambazo zimekuwa zikitoka, tunapata ripoti ya CAG inayoibua vitu vingi, lakini hatupati mwendelezo wa utekelezaji wa ripoti hizo. Kwa hivyo inaonekana ni kama vile CAG kwa kweli anafanya kazi nzuri, anatumia nguvu kubwa, lakini sasa tija ya ripoti zenyewe kidogo inakuwa ndogo kwa sababu hatuoni utekelezaji wake. Kwa hiyo hiyo naiona changamoto kubwa. Ingefaa zile mambo yanayofanyiwa kazi na CAG basi yatekelezwe na ripoti za utekelezaji wake uzitolewe ili watu waone kwamba aha, kumbe CAG anafanya kazi yenye tija. Vinginevyo inaweza ikawa ni kumchosha tu CAG, lakini kiukweli matokeo yake yanakuwa ni madogo.
Ripoti tumeisikia na kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyasikia ni mambo ambayo kweli kama wenyewe walivyosema ni ya kujirudia, na sisi ambao tunafuatilia na tunapenda maendeleo tunaumia kusema kweli kama wananchi, na tunafikiria ni jinsi gani inaweza tukahama katika upande huo. Je, tuongeze nguvu kwenye taasisi zetu au tufanyeje? Kwa sababu swala la kuwajibishwa ni swala ambalo ni la msingi sana, lakini kwenye kuwajibishwa kunahitaji pia mikakati, sheria na kanuni ambazo zimewekwa katika kila taasisi ambayo inawajibika katika kushughulikia masuala ya kifedha. Tunajua imezungumzwa toka miaka mingi sasa hivi kwamba kumekuwa na changamoto za katika sheria za manunuzi, lakini pamoja na changamoto ambazo zipo, tunafanyaje kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika na anatenda kwa nafasi yake? Sasa ili kufanya hivyo, lazima kuwepo na kanuni za kiutendaji na sio kanuni ambazo zinamhitaji CAG aje akague. Kwanza kuwepo na ukaguzi wa ndani. Kwa nini mnasubiri mpaka ukaguzi utoke nje uje ubumbulue mambo ambayo mengine si ajabu ni ya ukiyatazama ni kama rais mwenyewe alivyosema? Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi cha kufanya, taasisi labda zipewe nguvu sasa kama nchi zingine. Unaona nchi nyingine, nchi kama Marekani na nchi zingine, taasisi zinawajibika kwa nafasi yake. Na si ajabu kuna wakati mwingine tunashindwa kuyaongezea mambo haya kwa sababu mihimili iliyopo kila mmoja unatenda kwa nafasi yake. Sasa kutokana na utendaji wa nafasi yake unakuta muhimili mmoja aidha unashindwa kuingilia muhimili mwingine kwa sababu ya kiutendaji, lakini ifikie wakati watu wawajibishwe ili basi utendaji uwe ule utendaji wa kutukuka na sio wa marudio ya kila siku. Kama kuna mambo yameyasema CAG ya msingi ambayo yanatakiwa yafuatiliwe, basi tutoke kwenye maneno twende kwenye kiutendaji, tuyatende ili basi tuone basi manufaa, ili basi tuache kulalamika, kwa sababu leo hii, kesho, kesho kutwa, habari utakazozisikia ni watu kusema na kulalamika kuhusiana na yaliyosemwa na CAG, na baada ya muda yatapita, alafu baadaye tutarudi kusubiri inayokuja, na kila mtu anazungumzia kitu hiki hiki. Kwa hiyo kinatuambia moja kwa moja kwamba kuna swala la kufikia kuwajibishwa au kutendeshwa kitu fulani ambao wamehusika, na hata wale ambao hawajahusika wapate mfano basi ili lisijirudie.
Mtazamaji wa ITV na msikilizaji kupitia Radio 1 na Capital Radio, na wewe unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya ITV Tanzania kwa akaunti hiyo, na ukaribisha tena kwenye Kipima Joto, ambapo kumbuka tu tunazungumza juu ya ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale. Je, udhibiti wake umeshindikana? Hapa studio tunaye CAG MSTAAFU, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu Ludovic Utouh. Tunaye CPA Lupiana Lupiana, mkaguzi wa nje wa chama cha wahasibu Tanzania, lakini pia tunaye Walter Nguma, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Na nilikuahidi mtazamaji ya kwamba utawadia wakati ambapo nitakukaribisha hapa studio kuweza kuchangia kama una swali au na maoni kwa mada ambayo tunayo leo. Namba ya kutupata hapa studio ni 0767 444701, 0767 444 701. Na tafadhali unapopiga simu tumia simu unayoitumia, simu ya kiganjani au ya mezani, lakini toa kabisa sauti katika runinga yako ama redio yako, vinginevyo kutakuwa na mwingiliano wa sauti, tutakuwa unajisikia sauti inajirudia rudia na hatutakuwa na mawasiliano mazuri. Kwa tafadhali ukitaka ueleweke vizuri, tumia simu ulionayo, toa sauti katika runinga ama redio yako. Mada: ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale. Je, udhibiti wake umeshindikana? Kabla ya kwenda mapumziko na kupata maoni hayo, tulikuwa tunajadili nafasi ya hao wakaguzi wa ndani lakini na wa nje katika kuibua changamoto za upotevu wa pesa kabla haujawa mkubwa kwa kiasi hiki, na alikuwa anaongea mkaguzi wa nje wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Lakini naomba nipate pia mtazamo wa CAG mstaafu akiangalia nafasi ya hao wakaguzi kama ni wa ndani au wa nje katika kudhibiti upotevu wa pesa katika maeneo hayo, lakini pia nikipata tathmini yako ya maoni haya ambayo yametolewa na wananchi. Karibu.
Asante Nana Isaac, kwamba kwanza nafasi hizi mbili, mkaguzi wa ndani ni mwajiriwa wa taasisi anayefanyia kazi.
Ndio.
Mkaguzi wa nje ni mtu ambaye sio mwajiriwa wa ile taasisi inayokaguliwa. Ni tofauti. Kwa hiyo unakuta kwamba mkaguzi wa ndani bosi wake, si ndio, ni mtendaji mkuu, ni mtendaji mkuu wa taasisi husika. Na tofauti iliyopo sasa, huyu mkaguzi wa ndani anafanya ukaguzi na jukumu lake kubwa ni yeye ni mshauri mkuu wa management ya taasisi kuona kwamba mifumo ya udhibiti iliyopo kwenye taasisi inafanya kazi ipasavyo. Na mara nyingi anaandaa mpango wake wa ukaguzi kwa kuwa yeye ni mwajiriwa wa taasisi, si ndio? Ule mpango wake wa ukaguzi akishauandaa unapitishwa na management. Akifanya ukaguzi wake, ripoti anaipeleka kwa nani? Kwa management, kwa bosi wake ambaye ni afisa masuuli. Sasa tatizo linalokuja hapa ni kwamba kama mara na mara nyingi utakuta kwamba endapo boss wa juu ana makando kando, hawataiviana na mkaguzi wa ndani. Na hata mkaguzi wa ndani angefanyaje, ripoti zake zitakwenda zinagonga mwamba. Ndugu yangu huyu amezungumzia kuhusu nani, bodi za wakurugenzi. Bodi za wakurugenzi, karibu mashirika yote, mataasisi zote za serikali zina kamati ya bodi inaitwa ni kamati ya ukaguzi wa ndani na vihatarishi vya taasisi, risk. Hii kamati ni kamati ya bodi, na hii kamati inatakiwa kisheria ifanye kazi kwa karibu sana na mkaguzi wa ndani, na ndio kamati ambayo inapaswa imlinde mkaguzi wa ndani. Unajua, na bodi inatakiwa imlinde mkaguzi wa ndani. Sheria inasema bodi hii kamati ina mamlaka ya kukutana na mkaguzi wa ndani faragha bila kuwepo na management wengine. Ikitokea hivyo, kamati hii kwa niaba ya bodi ingepata undani na anayemsibu huyu mkaguzi wa ndani katika kutekeleza majukumu yake. Lakini basi tuende kwenye serikali kiujumla, si ndio?
Ndio.
Kwanza niseme tu kwamba Ukweli hili jukumu la ukaguzi wa ndani hapa nchini halikuwepo. Limeanzishwa wakati mimi niko CAG mwaka nafikiri 2010, nafikiri au 12. Ndio wakati wa serikali ya awamu ya 4 chini ya uongozi wa Rais Dr. Jakaya Kikwete ndiyo aliunda hii idara, yani idara ya mkaguzi wa ndani mkuu for the first time. Na ile idara ilipoundwa, ile idara ikaminywa. Umeelewa eh? Ikawa ni idara ya kwenye Wizara ya Fedha, si ndio? Lakini ikapewa nyadhifa kadogo. Ni kwamba hata kasma idara hii haikuwa nayo. Kwa hiyo uendeshaji wake wa kazi inabidi aende akaombe hela za uendeshaji kwa.
Naomba nikukatishe kidogo, CAG MSTAAFU. Tuna simu kutoka Manyara. Karibu, karibu tafadhali.
Asante. Mimi nilikuwa napenda tu kuzungumzia hilo swala wanalosema la upigaji ambao ni ubadhirifu wa fedha. Kwa kweli ukisikiliza ripoti ya CAG karibu miaka yote unakuta kila unapokuta wanapotoa taarifa, taarifa ni kweli ni karibu zote zinalingana. Upigaji wa fedha ni mkubwa sana na wananchi wanaumia sana. Ukiangalia hiyo ripoti iliyotoka juzi kuhusu masuala ya ndege, kutoka shilingi karibu yani zaidi ya nusu ya fedha ambayo ilikuwa inatakiwa tolewe kule, tayari inaonekana kwamba inapigwa. Sasa tunajiuliza wanaopiga ni wakina nani? Hao ni watu wakubwa, wameumiza watu wangapi wa chini huku? Unaona? Kwa mfano kama sasa hivi hiyo hela ambayo ilikuwa tayari imeshapigwa kwenye ndege tu ilikuwa inatosha kabisa kuleta dawa karibu mahospitali yote Tanzania hii na Watanzania wakatumia. Lakini kila mwaka tunaposikia, mimi sijawahi kusikia siku moja wakasema kwamba waliopiga msimu huu kwa ripoti ya CAG ni wangapi ambao wamechukuliwa hatua. Hakuna. Na hii ni kwa sababu wanaopiga ni watu wakubwa, sasa hawagusani, unaona. Lakini kama ungekuwa amepiga mtu mdogo, hiyo hela alikuwa siku nyingi amefungwa na taarifa tungepata na waandishi wa habari ungetuambia. Sasa wanaopiga ni watu wakubwa. Sasa kumfunga kengele paka ni nani anamfunga? Hakuna. Sasa wananchi, mimi nawaza tu wananchi, tunapofikia kipindi cha uchaguzi tuwe makini, tuchague wale watu ambao tunajua wana maadili, sio tunachagua tu watu ambao hawa tayari ni watu ambao ni wapigaji. Unaona? Kwa hiyo Watanzania tuwe makini. Mimi kwa leo mchango wangu ndio huo, nawatakia kazi njema.
Asante sana. Nikumbushe umesema jina ni nani na umepiga simu kutoka wapi?
Mimi ni Bazo Mpangala, niko Babati, Manyara.
Asante sana kwa mchango wako, tafadhali endelea kuwa nasi.
Haya, asante, kazi njema.
Asante sana. Ndio CAG MSTAAFU, karibu.
Namshukuru ndugu yangu huyo wa Babati. Tuchague viongozi ambao ni waadilifu. Tatizo tu ni kwamba vigezo vya kuwajua waadilifu hapo ndio pana kasheshe.
Na nguvu wanayo
Na nguvu wanao wajumbe.
Wanayo wajumbe
Kwa hiyo unajua, kwa hiyo ni ngumu sana, na bahati mbaya sana kwa nchi yetu sasa hivi sio siri kwamba chaguzi zote ukweli kama huna hela sahau. Sasa tunapokuwa na chaguzi ambazo zina watu wanapatikana kwa pesa, hawa huwezi ukategemea kwamba wakiingia watakuwa ni wasafi. Unajua hilo, lakini tuweke pembeni, tuende kwenye ukaguzi wa ndani. Kwamba ukaguzi wa ndani huyu tunashukuru kwa kuishauri serikali na nini, mwaka jana, nafikiri mwaka huu ndio bajeti ya mwaka huu ndio mkaguzi wa ndani kwa mara ya kwanza amepewa kasma. Umeelewa eh? Kwa hiyo itampa yeye uhuru zaidi. Unajua mimi wakati mwingine kusema kweli naposikia nani kama mwaka juzi wasema wakaguzi wa ndani wote wafukuzwe kazi. Wale jamani, wale wanafanya kazi zao kitaalamu, wanapeleka mapendekezo kwa bosi wao. Sasa kama wale mabosi hawatekelezi, hawa wafanye nini? Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie kwa jicho uso la huruma. Unajua, kwa sababu hawa hawana ule uhuru walionao hawa wa nje. Umeelewa? Lakini naomba niwaambie kitu kimoja also kwamba wakaguzi wa nje, na huyu ndugu yangu atasema, mara nyingi wakaguzi wa nje wanapokwenda kukagua Wanaangalia ripoti za wakaguzi wa ndani. Na mara nyingi Isaac, hayo CAG aliyeyaona, haya wanayoona hawa wanayapata kwa wakaguzi wa ndani. Na wakaguzi wa ndani walio wajanja, hasa wakiwa na mabosi ambao ni wana makando kando, si ndio? Wale kwa sababu
Naomba nikukatishe tena, tuna simu ya Kristansia. Tafadhali karibu.
Halo,
Ndio Kristansia, karibu.
asante sana. Habari ya hapo studio?
Tuko salama kabisa. Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi.
Karibu kama una swali ama una maoni.
Naweza nikasema ni kama maoni hivi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ripoti ya CAG hata mimi nimeisoma soma kidogo. Halo,
Tunakusikia vizuri Kristansia.
nasema hiyo ripoti nimeisoma hiyo ya CAG,
Ndio.
lakini sasa tofautiana sana na saidia alio nani mwenzangu aliotoka huyo wa Manyara, kwa sababu kila kipindi ikitolewa ripoti cha hati chafu sioni hatua zozote zinazochukuliwa za kisheria. Yaani mpaka sisi wananchi tunajiuliza, hivi kuna haja gani ya au masaidi kuwepo kwa ajili ya kuchunguza hivyo vitu? Kwa sababu ingekuwa mtu anabainika anakosa, hatua za kisheria zinachukuliwa, hapo hata sisi wananchi tungepata moyo na serikali yetu, lakini hakuna kitu chochote kinachochukuliwa ambacho ni cha msingi. Ni maneno, ni maneno, ni maneno, ni maneno. Sioni kama yani kuna lolote la maana kwa kweli.
Asante, bila shaka ndio moja kwa moja umeshatoa na ushauri.
Ndio.
Asante sana. CAG mstaafu, naomba utaendelea, lakini ni kweli hakuna kabisa kinachochukuliwa hatua baada ya mapendekezo ya CAG.
Hapana. Hapana, ndugu yangu wa Iringa, ukweli nafikiri hapo hajawa fair kwa serikali. Ukweli tumeona waziri mkuu alienda Arusha, municipal, tunaona alisimamisha watu wako mahakamani. Unajua tunachosema hapa ni kwamba serikali iwe kali zaidi. Unajua ule utaratibu uliokuwepo wa kuhamisha mtu kutoka hapa kumpeleka kule, hiyo sio adhabu. Unajua Na also serikali, kwa sababu hayo malalamiko ya wananchi, ndio ili kwamba haya malalamiko ya wananchi yapungue, kule serikali inapochukua hatua basi yatangazwe, watu wajue, kwa sababu sio siri. Na katika kutangaza ndio italeta ile uoga kwamba serikali kumbe iko macho, na kwamba ukifanya hiki ukikamatika utapata matatizo. Unajua. Lakini niseme tu kwamba si kweli kabisa kwamba hakuna kinachofanyika. No, thank you. Hapana. Na hata ripoti zenyewe zilizowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais juzi, ripoti ya TAKUKURU tumeambiwa kwamba kuna uboreshaji kidogo. Tumefanya vizuri kidogo ukilinganisha. Tuko 39, tuko 38. Na hao sio, wala sio sisi tumejifanyia nani. Ni hao wenzetu wa nje. Ukiangalia hati za ukaguzi za CAG, kumekuwa na maboresho ambayo ni positive. Unajua? Kwa hiyo tusiseme kusema kweli kwamba kwa uwepo wa CAG ama uwepo wa PCCB ni hauna maana. Sio kweli. Sio kweli. Una maana, isipokuwa tu kwamba sisi tunachosema kwamba yale mapendekezo yanayotolewa ya wawe wakali zaidi, bunge letu liwe kali zaidi katika kuibana serikali kutekeleza mapendekezo haya. Wote kila mtu akitimiza wajibu wake, si ndio? Mambo yatakwenda. Nikwambie kitu Mpaya.
Ndio, ndio.
Ukienda kwenye ile sheria ya ukaguzi wa umma kifungu cha 27 kilikuwa nani, kilibadilishwa mwaka 2010 nafikiri. Hii sheria ya 2008. Na ile sheria ikasema, kifungu cha 27 ikasema hivi, CAG katika ukaguzi wake, si ndio? Akagundua kwamba kuna kitu ambacho kuna mwelekeo wa rushwa ama kina mwelekeo wa wizi, si ndio? Asingoje wala hilo issue iishe, aripoti kwa ile taasisi za nani ambazo zina mamlaka na mambo haya.
Ndio.
Aidha apeleke PCCB au apeleke kwa DCI kwa uchunguzi na hatua zaidi. Sasa kwa hiyo utakuta sheria ipo, lakini utekelezaji wake ndio tatizo. CAG akipeleka hakuna mechanism.
Naomba nikukatishe tena, samahani, nina simu kutoka Tanga. Zena, tafadhali karibu.
Asante. Habari ya saizi.
Karibu kama una swali au una maoni.
Mimi nina swali na nina maoni.
Karibu.
Mimi swali langu ni kwamba yule kaka next to huyu kaka anaoandika huyu mwingine alisema kuna watu wanakula mbegu. Sasa hao watu wanaokula mbegu, kama serikali imemkabidhi hao watu, tumemkabidhi sisi mbegu na wao wanakula, kwa nini wasichukuliwe sheria? Mbona marehemu alivyo Magufuli alikuwa anafanya kazi on the spot, mtu amekosea na inatangazwa na inajulikana na anakuwa out. Umeona eh? Sasa hii mambo ya kufanya kichini chini, sisi wa hali ya chini tunaumia tena sana tu. Mtu akishakula mbegu atangazwe, ajulikane, mama amchukulie hatua eh? Lazima mama anamjua mbegu yake kamkabidhi nani, si ndio? Mbegu amemkabidhi nani? Hao wanaokula wote wameajiriwa na wanajulikana, sawa eh? CAG yeye ataikuta hii taarifa ishaandaliwa, umeona eh? Kama imeandaliwa, wale taarifa ya ndani wameandaa, wamechukua wale taarifa ya nje, CAG anachukulia taarifa huko huko, ndo anatuletea mezani.
Yeah.
Lakini watu wanajulikana wanaokula fedha na wanatakatisha serikali, wanajulikana, wachukuliwa hatua. Ndo maoni yangu mimi,
Zena, nakushukuru sana. Kuna hatua ambazo bila shaka zinaendelea kuchukuliwa au pengine unaona zinachukua taratibu sana.
ndio.
Haya.
Lakini natakiwa tujue sisi raia, sisi ndo watoa kura, huyu anafaa, huyu hafai. Sawa.
Zena, nakushukuru sana, tafadhali endelea kuwa nasi.
Haya, asante, niko na wewe bado.
Ndio, unataka kuchangia?
Kidogo nilitaka
Sawa. Sama, naomba ushikilie ulipo.
kusema kwamba unajua sasa hivi Watanzania ni waelewa wa mambo mengi.
Sana.
Zama zimebadilika. Sasa hivi ukienda hata kwenye kijiji ukihesabu vijana ambao wamefika form 4 ni wengi sana. Kwa hiyo kijana ambaye amefika form 4 uelewa wa mambo ni mkubwa. Amesoma na hebu kipindi kidogo, amesoma na commerce hapo kidogo, anaelewa. Uelewa wa mambo ni mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia pia utaratibu wa namna ambavyo serikali yetu inaongozwa, unagundua kwamba wakati mwingine mwenye mamlaka juu ya kiongozi fulani ni yule aliyemteua. Na ndio maana unaona kwamba watu wengi wanakimbilia wanataka kuona rais akiwa anachukua hatua, kwa sababu yeye ndio mteuzi mkuu wa hawa watendaji. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kukomesha vitendo vya namna hii, rais ni muombe sana, najua anaangalia kipindi, ni muombe. Watanzania sio watu wa kuambia kwa maneno mepesi wajitathimini. Watajitathimini, watakuletea ripoti, watakwambia mama, haya ambayo yalielezwa na CAG tumeelewa, tumefanya 1 2 3 4 5. Lakini nakuhakikishia ripoti inayokuja itakuwa na masuala yale yale. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mtu anapoharibu aelewe kabisa, fika kabisa kwamba ameharibu na anaondoka kwenye mfumo kabisa.
Absolutely. Yeah.
Yaani mfumo umsahau kabisa kwamba huyu kwa vyovyote yule ndiye kikwazo cha maendeleo ya Watanzania milioni 60 na hiyo ndio itakayokuwa hatua yetu kubwa ya kupiga hatua, kwa sababu Mzee Uto, wamefikiria tu kuhamisha watu pale Ngorongoro kuja hapo Tanga, 2.4% tayari tumeshatumia zaidi ya bilioni 24. 2% hatujafika hata 10%. Tayari tumeshatumia fedha nyingi kiasi hicho. Sasa unajiuliza, nchi nyinyi kama nchi mnakwenda wapi? Unaweza ukakaa ukafanya mipango ya namna gani? Leo hii unakumbuka kwenye bunge la bajeti lililopita, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba daktari alisema kwamba tunaenda kubana matumizi. Hayo matumizi umeyabana wapi? Hayo matumizi umeyabana wapi? Kama fedha inapigwa kwa mtindo huu, Hayo matumizi umeyabana wapi? Kwa hiyo shida inakuwepo kwamba hatupigi hatua, hatukwendi mbele, kwa sababu kile tunachokipata kinatumika kwa watu wachache.
Pengine tungebana tungekuwa na spidi kali kuliko tuliopo sasa. Kabisa.
Tungebana, tungekuwa na spidi kubwa. Ndio maana tukasema kwamba tungekuwa tumebana matumizi, tusingekwenda kukopa fedha kwa ajili ya kujenga mahospitali wala kujenga mashule wala kukarabati vyoo. Tungezichukua hizo fedha tukazielekeza katika maeneo mengine ya kiuchumi. Na unajua ubadhirifu na wizi ndio unaoua hata ubunifu kwenye maofisi ya umma. Kwa sababu huyu anafikiria kuiba, atafikiria saa ngapi kufanya ubunifu wa kuweza kufanya vitu vyenye kuweza kuleta maendeleo katika nchi? Hawezi. Na hata akifanya ubunifu, unaiona sura ya upigaji, huoni sura ya kwamba kuna mtu anafanya ubunifu wa jambo kwa lengo la kutaka kuacha alama katika nchi. Sasa kama leo hii tunazungumza kwamba wakina Mzee Uto walikuwa wanafanya manually, leo hii unazungumza habari ya kwa mfano kwenye mabenki. Siku hizi yako makampuni na system zinaonyesha kabisa kwamba mtu fulani ni mkopaji wa amekopa benki fulani na huwa ni msumbufu kwenye kulipa. Sasa vitu vya namna hiyo kwa nini visiwepo kwenye mabenki ya kiserikali? Kwa sababu hiyo itasaidia kwamba mtu aache kutoka benki moja naenda benki B ya pili ya tatu, alafu anazunguka kwenye hayo mabenki ya serikali. Kwa nini asiende yale mabenki ya kibiashara? Anaenda hayo ya serikali kwa sababu tayari kuna uhusiano mkubwa baina ya huyu anaenda kukopa na hawa wakuu ambao wana hizo nafasi. Huwezi kuniambia kwamba
Walter, naomba nikuombe utulie kidogo, nipokee simu kutoka Tanga tafadhali. Karibu. Hello.
Halo. Halo.
Kahama. Karibu tafadhali jina na unapiga simu kutoka wapi?
Kahama Shinyanga. Napiga simu kutoka Kahama Shinyanga.
Kahama, Shinyanga. Karibu kabisa. Karibu kama una maoni ama una swali.
Mimi nilikuwa na maoni. Mimi napenda tu kuchangia hiyo kwamba upande wa serikali yetu rais angeweza kuongeza, angeweza kuwa mkali ili kudhibiti mianya ya upotevu wa pesa, kwa sababu watu wanaopiga ni watu ambao serikalini na wao na yeye ndio kawachagua na wanafahamika.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nafikiri ifike mahala watu wao wanawajibishwa, kama ni kufilisiwa, ikiwezekana kufungwa. Kwanza mtu anakamatwa, anafikishwa mahakamani, anafilisiwa mali zake, anafungwa, ili hata mtu mwingine hii tabia sasa siweze kuifanya. Lakini hii ya kwa anapokuwa anakabidhiwa ripoti na CAG, alafu mwisho wa siku mambo yachukuliwe hatua, watu wanahisi kama vile serikali haina uwezo kuweza kuwawajibisha. Kwa hiyo rais inapaswa awe mkali, ikiwezekana aige alivyokuwa mtangulizi wake nani hayati Magufuli alivyokuwa anafanya kazi, jicho lake lione mbali. Yangu ni hayo tu.
Asante sana kutoka Kahama, tafadhali endelea kuwa nasi.
Haya.
Walter, kwa sekunde chache kamilisha, nirudi kwa mzee wangu Uto. Tumemwacha muda mrefu, alikuwa hajamaliza.
mimi kuna kitu ambacho nilikuwa ninakitamani siku moja nikione Tanzania, Mzee Uto. Nilikuwa natamani siku moja hizi kesi za mafisadi na wanaotumia fedha za umma vibaya ziwe zinaendeshwa live mubashara. Yaani huo uwazi kwamba inaonekana kwamba ndugu Walter ameiba kiasi cha bilioni 30, anapelekwa kwenye mahakama ya ufisadi na vithibitisho, kesi inaendeshwa live kwa mubashara. Watu wanaona kabisa kwamba namna ambavyo mchakato, kwa sababu mahojiano ya wanasheria na nini, ionekane namna gani ambavyo vitu vinavyokwenda. Na nahisi kwamba watu wengi watakuwa na hiyo hofu ya kusema kwamba ngoja niibe fedha kwa sababu nitapelekwa public, nitakuwa ninaonekana. Wenzetu wanafanya hivyo. Unajua, ukienda ukijaribu kuangalia mataifa ambayo yamepiga hatua hivi sasa, ukienda hata Singapore, walikuwa ni masikini tu, lakini ni swala la maamuzi. Sisi ni marafiki wa mataifa ambayo yanafanya vizuri katika kulinda fedha za umma. Ukizungumzia Uswisi, Switzerland, sisi ni marafiki wao, lakini nenda kule uone fedha ya umma huwezi kuona inadondoka dondoka tu kiovyo ovyo. Nenda Denmark, nenda Sweden, nenda Canada, ni nchi ambazo zinafanya vizuri. Nenda Singapore, wanafanya vizuri. Hao ni marafiki zetu. Kwa nini tusichukue ile mifumo yao tukajifunza, tukaona namna gani ambavyo tunaweza tukaimplement katika nchi yetu na ikaanza kufanya kazi? Lakini zaidi ya hapo, leo hii tunapata shida kubwa Hasa kwenye haya mashirika kwa sababu na taasisi, kwa sababu mtu anayeteuliwa na rais anakwenda na la kwake. Mimi kuanzia leo utaratibu utakuwa 1 2 3. Taasisi nyingine nayo inasema tutafanya 1 2 3. Hauwezi kuwa na taasisi imara katika misingi hiyo. Unataka kuwa na misingi, unataka kuwa na taasisi ambazo ni imara, strong institutions, lazima uweke misingi ambayo ni mizuri na mifumo ambayo inakuwa iko wazi na inaeleza kila kitu wazi, kwamba hata rais alipoletewa ripoti ya CAG akikliki hapa hivi inamuonyesha aliyeingia kwenye mfumo ni huyu, aliyepitisha ni huyu, aliyefanya hiki ni huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua wa kuwajibisha ni huyu hapa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mifumo hiyo. Tusipokuwa na strong institutions, kila siku tutakuwa na matatizo haya haya na yatakuwa yanajirudia jirudia kila siku, kwa sababu leo kila mtu ataleta kaubunifu kake ka wizi wizi tu, kwamba leo tunafanya hivi, kesho tunafanya vile, kesho tunafanya vile. Itakuwa sio tena nchi hiyo, itakuwa ni kama vile sijui ni biashara ya machinga gani, kwa sababu kama mfanyabiashara tu wa kawaida pale Kariakoo wa darasa la 7 anaendesha biashara yenye mtaji wa zaidi ya bilioni 10 na anasimamia, hapotezi hata shilingi 100. Lakini huyu ambaye ana mpaka majina haya CPA sijui na nini anayo yote, lakini fedha nyingi inapotea. Unajiuliza shida inakuwa wapi?
Uadilifu haupo.
Kuna wakati mmoja nilienda ofisi moja ya umma nikakutana na profesa mmoja anasahisha ripoti. Nikamuuliza, profesa, unafanya nini? Akaniambia, watu wanaandika vibaya sana, past tense sijui nini nini. Nikamwambia hata wangeandika kwa Kiswahili wangekosea tu. Lakini je, kuna content huko? Kuna chochote humo? Akaniambia hata nataka nisahishe kwa sababu nitayapitia baadaye. Nikasema issue ni lazima tupate watu ambao wana uweledi, wana uwezo wa mambo, wa kupambanua mambo, wa kusimamia mambo. Tuondokane na haya mambo ya kufikiria kwamba mtu akiwa profesa ana uwezo wa kuweza kusimamia taasisi au akiwa na PhD ana uwezo wa kusimamia taasisi au kuendesha taasisi. Sio kweli. Uongozi ni karama, ni kipaji, ni uwezo. Lazima utizame, upambanue hivyo vitu, uone kabisa kwamba vinawezekana. Mbona hawa wakina mzee wangu hapo walikuwa hawana PhD lakini waliweza kufuatilia karatasi moja baada ya nyingine na wakafanya ukaguzi. Matatizo yalikuwepo, lakini hatuwezi tukakimbilia tu. Kuna mtu mwingine anapaswa kukaa kule afanye utafiti, alete tafiti, watu wafanye kazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na utaratibu ambao ni mzuri. Leo hii nikikwambia makampuni yanayotengeneza faida hapa Tanzania, kwani ma CEO wao ni maprofesa au ni madokta? Hapana. Kwa hiyo yani tuondokane na kasumba ndogo ndogo ambazo zinaendelea kuturudisha nyuma kila siku, kila siku. Ni vitu vidogo lakini vinatuletea hasara kubwa.
Walter, tuangalie nini? Tuangalie nini hapo Walter?
Wapi?
Katika hiyo unaosema tusiangalie watu wenye, tunaangalia nini sasa?
Tuangalie uwezo wa huyu mtu, ubunifu alionao, tuangalie
Uwezo. Uadilifu.
uadilifu wa huyu mtu, tuangalie uzalendo wake katika nchi uko vipi. Tuangalie historia ya huyu mtu katika kusimamia taasisi za umma, katika kusimamia fedha yuko vipi. Hata kama alikuwa ni rais wa chuo, tuangalie kule chuoni alikotoka, hakuwahi kuiba.
Naomba nikukatishe kidogo, tuna simu ya Emmanuel kutoka Mwanza. Tafadhali karibu.
Asante.
Kama una swali au una maoni.
Mimi na maoni.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Mimi na swali pia na maoni.
Ndio, karibu, tunakusikiliza. Ndio, karibu.
Tumesikia hesabu za CAG. Sasa kama shirika la ndege linaonekana linaingiza hasara na unakuta hizo ndege zina wasimamizi, lakini inatokea shoti kubwa ambayo tunasikiliza ndani ya vyombo vya habari, mpaka sisi wananchi tunasisimuka, tunashangaa, kumbe tuna pesa nyingi sana Tanzania hii, lakini zinaliwa na watu baadhi, Na hivyo na hayo ni mapato ya wananchi wenye vipato vidogo, makodi ya wananchi wenye vipato vidogo. Lakini leo hii baadhi ya watu wanafaidika kupitia kodi za wananchi, Kwa kweli tunashindwa kuamini serikali yetu, tunabaki na viulizo vingi sana,
Emmanuel, kuna watu ambao si waaminifu, ndio maana ripoti za CAG na TAKUKURU zinawaibua ili waweze kuchukuliwa hatua.
Ndio.
Ndio.
Lakini pamoja na hivyo, mama anajua watu waliowaajiri sawa, lakini mama anajua wewe unapoajiri mfanyakazi ukimweka dukani kimfano, unajua umemweka dukani, unajua huyu kazi anayoifanya ni nzuri au sio nzuri. Mtu wa hivyo akigundulika hastahili tena kuchukua mtumishi wa serikali na anatumikia nini? Maanake sasa anaingiza wananchi hasara. Hasara zinakuwa nyingi. Haya, mpaka mahospitalini dawa zinakuwa za shida, kumbe pesa zipo. Tulikuwa tunaomba mama awe mkali, aongeze ukali katika serikali yake. Hata aangalie aliyopita, aliyokuwa mbele yake, aliyopita. Hebu mama na yeye aivae ile roho ya ujasiri ambaye ni mzee Magufuli, achukue ile roho ya ukali. Mama asichekecheke na hao watumishi wanapeleka serikali vibaya kwa kweli. Tunashangaa sana.
Haya ni maoni ya Emmanuel. Karibu sana na endelea kuwa nasi. Haya, Ima anaona kama mama bado sio mkali. Naomba ukamilishe kauli yake.
Yes. Kwa hiyo ndio hiyo tunasema kwamba lazima tupate wasimamizi ambao wana hizo sifa ambazo tunazisema. Kwa sababu hata wakati mwingine unakwenda kwenye mijadala mbalimbali. Namshukuru Mungu nakwenda kwenye mijadala ya kimataifa. Unakutana na watu wa kawaida lakini wanaelewa mambo. Unajua mzee Uto, ukisoma kama ni supply, hata usome PhD ngapi, ni supply tu, haitabadilika, haitakaibadilike. Kwa hiyo hiki kinachotakiwa ni kwamba ni yule mtu awe na zile sifa za kuweza kuongoza na kusimamia taasisi. Leo hii unazungumza, tunasema kwamba tunaondoa shilingi 50,000 50,000 kwa watoto wa shule, lakini taasisi imepata hasara, tumepigwa pale bilioni 15. Hebu fikiria hizo bilioni 15 tungezigawa 50,000 50,000 kwa watoto, ni watoto wangapi wangeweza kupata matibabu hospitalini? Kwa hiyo swala ni usimamizi. Na hawa watu wanaoonekana kwamba wanafanya makusudi haya kwa kuhisi kwamba pengine serikali ndio wameishika wao, hayo ni makosa makubwa sana. Kuna Watanzania wengi jamani, kuna Watanzania wengi mkienda huko vijijini wanapata shida. Kuna watoto wamesoma katika mazingira magumu, hawana ajira, wanashindwa hata kusaidia wazazi wao kwenda hospitali. Wanashindwa kusaidia wadogo zao, wamebaki yatima, wanashindwa hata kusaidia wadogo zao. Sasa kama tutakuwa na watu ambao hawana hiyo humanity, hawana huo utu, ni wa nini katika nchi? Kwa sababu kazi ya kiongozi ni kusimamia kundi la watu wengi, ni kujali maslahi ya watu wengi. Sasa kama unakuwa na kiongozi ambaye hajali maslahi ya watu wengi, wa nini? Kwa sababu inafika hatua sasa hivi bilioni imekuwa kama ni buku. Yaani watu wanavyoitamka bilioni ni kama shilingi 1000. Kamradi kenyewe kikapima na macho hivi, huoni thamani ya pesa. Huoni thamani ya bilioni, bilioni 3, bilioni 4, bilioni 7 zinazotajwa kwenye kidaraja. Huioni hiyo thamani. Sasa mwisho wa siku nitakuuliza, vipi tunailinda thamani ya pesa yetu? Kama kila kitu kitakuwa kinakwenda kwa gharama hizi ambazo zinawekwa, thamani ya pesa yetu tutailinda vipi? Vipi tunaweza kuingia kwenye ushindani wa kiuchumi na mataifa mengine kama pesa itaendelea kuibwa katika misingi hii na katika mazingira ya namna hii? Bado ni ngumu sana. Huwezi kwenda kwenye ushindani leo hii ukasema unashindana na nchi fulani na nchi fulani. Haya yanayotokea hapa, nikwambie ukweli, kama haya mapesa haya huwezi kwenda kukuta, ukienda pale Rwanda leo huwezi kuyaona haya. Na ndio maana wanapiga hatua, ndio maana wanakwenda mbele. Sasa sisi tunataka kurudi nyuma pamoja na rasilimali zote hizi.
Nimemsikiliza kamishna wa TAKUKURU anasema kwamba moja kati ya kazi ambayo walikuwa wanafanya ni kuelimisha watu ambao wanaenda kuisimamia, kuangalia hiyo miradi ili nao wawe angalau na ujuzi wa hayo mambo. Wamegundua pia kuna mapungufu fulani. Bila shaka wanapoendelea kufanya hiyo elimu tutaweza kuibua mengi zaidi na pengine kudhibiti.
Elimu ni vitendo. Leo unanifundisha rushwa ni mbaya, wakati unaambiwa kwamba kuna mtu ameiba bilioni 10 na huyo mtu aliyeiba bilioni 10 ana maisha mazuri, ana gari zuri, watoto wanasoma Ulaya.
Yeah, ndio shida.
Elimu ni vitendo, na hata shida tulionayo sasa hivi ni kwamba tuna elimu ambayo ni ya kinadharia zaidi. Elimu ni vitendo. Mtu aone kwamba anafundishwa rushwa ni mbaya, anaona mtu anapelekwa mahakamani. Mtu anaambiwa rushwa ni mbaya, anaona mtu anafilisiwa. Hapo ndo unakuwa umetoa elimu.
Lakini elimu tu kwamba rushwa ataandika tu mtihani afaulu basi.
Walter, nashukuru sana, nitarudi tena kwako, tutakuwa na dakika za mwisho pale za kutoa majumuisho. CAG mstaafu, nilikukatisha, ulikuwa unazungumza nafasi ya hawa wakaguzi wa ndani kwa sekunde chache hivi, malizia ili tuhamie jingine.
Ndio nilikuwa nasema kwamba wakaguzi wa ndani na wakaguzi wa nje wana ushirikiano katika utendaji wao wa kazi.
Ndio.
Na huwa na washauri wakaguzi wa ndani kama wana mabosi ambao wanawaminya, watumie sana wakaguzi wa nje katika ku expose, katika
Kuonyesha
kuonyesha maovu yanayotokea. Na kiserikali mkaguzi mkuu wa ndani yeye nimesema anaripoti kwa katibu mkuu ambaye ni mlipaji mkuu wa serikali. Ripoti zake zinaishia kwa mlipaji mkuu wa serikali, ambaye huyu mlipaji mkuu wa serikali ndiyo kama mlipaji mkuu wa serikali ndio ana majukumu ya kuangalia mifumo ya usimamizi ya serikali nzima. Kwa hiyo nao unakuta kwamba ripoti, sina uhakika kama ripoti ya mkaguzi mkuu wa ndani inafika kwenye baraza la mawaziri. Ifike kwa baraza la mawaziri ili baraza la mawaziri lipate taarifa. Uliuliza swali Isaac tulipoanza, iweje mpaka, yani kuna wakaguzi wana, iweje mpaka CAG aje ndio, umenielewa eh?
ndo aje ilibuke jambo.
Lakini kama ripoti ya mkaguzi wa ndani mkuu ingekuwa inafika kwenye baraza la mawaziri, na hii ingeweza ikafika kwenye baraza la mawaziri almost miezi mingapi kabla ya, manake sheria inasema inapo huyu mkaguzi wa ndani anatakiwa kikanuni, ile Public Financial Regulations, atoe ripoti zake kirobo mwaka na atoe ripoti yake mwisho wa mwaka. Kwa ile ripoti ya mwisho wa mwaka ingekuwa inakwenda inafika baraza la mawaziri, si ndio? Serikali ambayo baraza la mawaziri ambalo ni mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais, ndio? Baraza la mawaziri na rais angekuwa anajua mapema kabla ya ripoti ya CAG udhaifu wa serikali yake, na ungeweza ukakuta kabisa kwamba wakaanza hata kuchukua hatua kabla ya ripoti ya CAG. Na kwa kufanya hivyo nafikiri tungeongeza ile uboreshaji wa utendaji kazi wa serikali.
Ufanisi. Nina swali hapo hapo. Kwa mfano swala lililopo bandarini, ile kutoendana kwa mifumo, hilo linahitaji kufika mbele kabisa.
Yeah. Mimi naomba niseme kwamba mimi nilikuwa mwalimu, nilifundisha mambo ya uhasibu na ukaguzi. Na nilikuwa nasema popote pale ukienda mahali popote kwenye taasisi yote ukakuta hii mifumo ambayo haizungumzi, ukikuta mifumo imekaa shakalabagala, hilo ni mara nyingi sio kutokujua, inafanywa kimakusudi katika kutengeneza mianya ya kuchota. Kwa sababu dunia tulionayo sasa hivi, vijana nakwambia kwenye hii nani ya teknolojia, ukweli na kwamba hatujapiga hatua kama wenzetu labda wa Rwanda.
Yeah.
Maanake nasikia wa Rwanda nasikia ndio wanataka wawe ndio nani chimbuko la huu utaalamu Afrika.
Yeah.
Si, vijana wetu ni wazuri na kuna vijana wametengeneza mifumo ni mizuri mno.
Sawa.
Kwa nini kuwe na mifumo ambayo iko nusu nusu? Unakuta unafanya kitu kutumia mfumo, alafu inafika mahali unaingia kufanya manual. Hapo ndipo sasa tayari zinapigwa.
Upigeni ulipo. Yeah.
Ndio hapo ndio zinapigwa.
Na kwamba huwa hatuoni, tunarudia miaka hiyo hiyo jambo hilo hilo.
Sasa naomba nikwambie kitu Isaac. Ndio nasema ukiangalia mipango yetu yote, kwanza shirika kama hilo la bandari unalolitaja sio? Kwanza lina msimamizi ambaye ni bodi ya wakurugenzi. Kuna mtendaji mkuu, si ndio? Sasa unashindwa kuelewa, je, bodi ya wakurugenzi inafanya nini?
Umeelewa? Kwa sababu amezungumzia ndugu yangu hapa kwamba bodi ya wakurugenzi ndio ina dhamana ukweli ya utendaji kazi wa taasisi ile. Na niseme kwamba mapendekezo ambayo tungeweza tukaja nayo kwamba bodi za wakurugenzi na mabaraza ya madiwani, umeelewa eh? Kungekuwa na utaratibu wa kwamba wao bodi za wakurugenzi unakuta kwamba zinakutana mara nne, zinakutana kirobo mwaka, kirobo mwaka, robo mwaka.
Sawa, robo mwaka. Kwa hiyo mara 4 kwa mwaka.
Kungekuwa na utaratibu kwanza, ripoti ya CAG inapotoka hivi, management watakiwe kutengeneza ripoti ya yale yaliyohojiwa na CAG kwa shirika. Na sasa ikishatengenezwa hii ripoti ipelekwe bodi, na bodi kila wanapokutana kwenye mkutano wao, hiyo iwe ni agenda. Jamani, nye mlitueleza kulikuwa na mambo haya haya haya, leo tuko nani robo ya pili, mmefika wapi? Leo tuko robo ya tatu, mmefika wapi? Kwa hiyo bodi zisiachie management tu. Bodi wakiwa kama ndio wasimamizi wakuu wajiingize kabisa kwenye utekelezaji, katika kudai kutoka management, waambiwe ni kitu gani kinatokea. Tukifanya hivyo, nafikiri italeta kidogo uboreshaji.
Nikushukuru sana. Tuna dakika 1.5, 1.5 za kumalizia kipindi chetu. Nikianza nawe mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Walter Nguma, tumeangalia ripoti ya CAG na TAKUKURU japo hatujatazama yote. Unafikiri nini kinatakiwa kifanyike?
Ningeshauri tu mambo machache ambayo yanapaswa kufanyika. Kwanza ni kuchukuliwa hatua kwa watu wote ambao wanaonekana kwamba wamefanya ufisadi kwenye pesa hizi za umma. Lakini jambo la pili ni kuangalia sheria zetu za manunuzi, kwa sababu pesa nyingi imeonekana inapotea kupitia upande huo. Hata uko bandari fedha nyingi ni kupitia upande wa manunuzi. Ukienda kwenye shirika la ndege manunuzi. Ukienda maeneo mengi unaona kabisa kwamba shida ipo kwenye manunuzi. Kwa hiyo sheria zetu zinazosimamia upande wa manunuzi basi ni vizuri kuweza kuangaliwa, na hata kama ni kuweza kuangalia ni utaratibu gani mwingine wa tofauti na wanaotumika hivi sasa uweze kutumika kwa ajili ya kuweza angalau kuzilinda hizi fedha za umma. Lakini jambo lingine ni kesi za mafisadi kuendeshwa mubashara. Yaani ninatamani kuliona hili kwamba siku moja watu wakae ITV wanaona kesi ya watu ambao wamefanya ubadhirifu ikiendelea, ili watu waweze kurekebika na kuweza kuona kwamba fedha za umma sio pesa za kuchezea. Lakini jambo la mwisho ni mifumo.
Ndio.
Mifumo yetu ni mifumo ambayo inapaswa kufanyiwa kazi sana.
Mifumo ya nini?
Mifumo hii ya ukusanyaji wa fedha za umma inabidi kutizama, sio kwamba Kagera wana mfumo wao, Kilimanjaro wana mfumo wao, wao wana utaratibu wao, tuwe na utaratibu mmoja wa kusimamia mashirika haya ya umma, wa kusimamia hizi taasisi za umma na wa kusimamia hizi halmashauri za umma, ili kuweza angalau kuzilinda hizi fedha za Watanzania zisiendelee kupotea.
Asante sana Walter. Lupiana, mkaguzi wa nje, tunamwambiaje Mtanzania lakini na wale wote wanaohusika na masuala haya ambayo tumeyajadili leo?
Mimi nasema tutulie na serikali inasikia na serikali ni sikivu, na haya si mageni kama tunavyosema. Si kwamba wamekaa kimya. Kwa kutoa hoja hizo, maana yake kazi imefanyika na wakaguzi wako makini sana kwenye kutengeneza hizo hoja zao. Kwa hiyo tusipaniki kwa kusema tumeibiwa, tumeibiwa, lakini tumpongeze pia naye CAG na wakaguzi wote kwa kazi zao ambayo ujue mkaguzi anaenda kuibua uozo sasa ameshawishika kwa kiasi gani, lakini bado wameweza kutuletea ripoti na kuyaibua.
Kuyaibua
Lakini muda wao ni mfupi na kazi yao ni ngumu. Kwa hiyo wanastahili pongezi sana. Lakini pia Watanzania tujifunze kuwa wazalendo, na pengine mimi niongezee alichosema, yes, kwenye uwekezaji wa mifumo naona serikali kama ingeingilia kati badala ya kuacha taasisi yenyewe ndio iingie, kwa sababu unakuta unaambiwa mtumie mfumo fulani, wakati mwingine taasisi zingine hazina fedha.
kwa sekunde kadhaa, muda sio rafiki sana.
Kwa hiyo ingekuwa ni serikali ifinance kwamba tunaamua kutumia mfumo huu, basi kuanzia tarehe fulani wote tunatumia mfumo huo, ili sasa wote tuende kwenye, kwa mfano yes, mfano mfumo wa ukusanyaji GPG hauongei na mifumo mingine ya kihasibu.
Mfumo unaofanana.
Kwa hiyo unakuta unakusanya huku alafu uje uposti manyo huku, yaani lazima tu kutakuwa na changamoto.
Naamini wamesikia hayo. CAG MSTAAFU, kwa sekunde kadhaa hivi, muda si rafiki sana, unatuambia nini?
Mi niseme tu ndugu yangu kwamba sisi katika taasisi ya Wajibu tunasema rushwa ni adui wa haki, uwajibikaji kwa maendeleo ya nchi. Watanzania tuwajibike. Watanzania tuwajibike. Na Watanzania tutawajibika tu pale ambapo kusema kweli tunapotambua kwamba nyadhifa tunazopewa, si ndio, ni dhamana. Ni dhamana. Na nafikiri mtakumbuka mara nyingi rais wetu anapoapisha wateule wake anawaambia, na nyie sio mnakwenda huko mnapandisha mabega. Unajua kupandisha mabega, kwa hiyo wanajiona wale ni mabosi. Tukiwa na hiyo attitude hiyo tutafika mbali. Tutafika mbali. Lakini kwa wachangiaji wote waliopiga nani simu, ukweli naomba serikali kusema kweli iangalie sheria kama alivyosema Nguma, ili kwamba wale wote waliotajwa wa kitaasisi kuhusika na ubadhirifu, ndio kuwe na hatua za kuchukuliwa, zichakuliwe na zionekane.
Ndio. Hatua zichukuliwe na zionekane. Nikushukuru sana mtazamaji na msikilizaji ambaye ulikuwa unatufuatilia kwenye Kipima Joto siku hii ya leo.
Yeah.
Tumezungumza juu ya ripoti ya CAG na TAKUKURU kuibua upotevu wa fedha katika maeneo yale yale ya udhibiti. Je, udhibiti wake umeshindikana? Nilikuwa na Ludovic Utouh, CAG mstaafu, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu. Nilikuwa na CPA Lupiana Lupiana, mkaguzi wa nje wa chama cha wahasibu Tanzania, hali kadhalika Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa uchumi. Kwa niaba ya mratibu wa kipindi hiki Sara Bakalalwa, mimi ni Isaac Mpayo, niseme asante sana kwa kuwa nasi. Tafadhali endelea kusikiliza na kutazama vipindi vinavyoendelea. Asante.
ITV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ifuatayo: Facebook, Instagram, TikTok, YouTube.